Yes, yes. Karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Assalamu alaikum popote pale ulipo. Assalamu alaikum mpenzi wa soka. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Lusaka. Assalamu alaikum Afrika Mashariki, ulimwengu wote wa soka, katika uwanja bora kabisa, mvua zikinyesha katika jiji la Dar es Salaam, mvua zikileta baraka katika jiji la Dar es Salaam. Chelangete Ali Sabila, mwamuzi anasema kandanda ianze. Mvua imeibariki Dar es Salaam, bila shaka itaibariki Simba. Ngoma ni nzito kweli kweli, kwenye nafasi ile bado anapambana. Mwamuzi anasema hakuna foul, twende. Yena wawa Alidu Kayembe katika nafasi nyingine wanapambana Simba. Bernard Morrison amesha win pale, ni free kick kuelekezwa Red Arrows ya Zambia. Alikuwa anaondoka Bernard Morrison Super Pen, wakili msomi akachezewa ndivyo sivyo na Prosper Chiluya, mtoto wa BF Morris Bernard Morrison. Bernard Morrison Super Ben, huu ni wakili msomi, siku chache baada ya kushinda kule CAS, mwite Super Ben, imegonga ile post upande wa kushoto wa goalkeeper, anasema welcome Tanzania, Pablo Franco Martin, karibu sana super coach. Sadio Kanuti, Bernard Morrison. Morrison bado anachekesha vizuri kabisa. Bernard amekuwa moto kweli kweli. Oh, wow! Bernard, Bernard baba, Bernard kaka. Oh, wow! Wow! Bernard Morrison. Yeye ndo star pale. MK14 kwa wakili msomi Bernard Morrison anakwenda kupongezwa na MK14. Ben alikusanya kijiji, mwenyekiti wa hapo, afisa mtendaji wa hapo, mjumbe wa nyumba 10 jumlisha mjumbe wa nyumba 20, vyovyote vile kijiji kile kinapunguzwa tu. Anachambua kama karanga, chambua kama karanga. Super Bernard Morrison inamkuta Bernard Morrison. Bernard kafanya kosa. MK14 Ubwalia sasa anaweka pasi tamu kumtafuta Bull Striker MK14, wanaondosha vijana wa Red Arrows. Anamwekea Bwalia. Bwalia sasa anamtafuta Dilunga Hassan, ameshaingia ndani. Oh! Ni penalty. Simba katikati ya mvua kubwa ndani ya Dar es Salaam wanatafuna na kumeza biriani tamu. Prosper Chiluya, mchezaji wa kimataifa wa Zambia, akili msomi Super Bernard Morrison, yena Charles Kalumba. Morrison amepoteza penalty, anao tena Super Bernard Morrison. Prosper Chiluya. Morrison kapiga upande ambao golikipa amemuona vizuri sana Charles Kalumba. Hiyo hapa aliona kwamba amenidanganishia kama anataka kupiga. Alassane Diarra inawekwa cross kumtafuta James Chamanga, cheza Aishi Manula. Bernard Morrison, Super Ben. Oh, ameshamvisha mtu. Bernard yuko na boli, anamwekea Kanuti, anakutana nayo ile. Saddam Piri. Piri weka cross kumtafuta Chamanga, jaribu kucheza kwa kichwa kule, cheza Aishi Manula. Ea Manula. Ea.
Naam, hali gani? Karibu katika Sports AM. Ni zaidi ya mwaka na nusu hivi hatujakutana kwenye kipindi hiki, na ni furaha yangu nami kwamba kuonyesha kwamba tumekuja kujiunga wote kwa pamoja kupata habari mbalimbali za wiki nzima kwa matukio mbalimbali, na kwa leo tuna matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwa wiki nzima.
Kumbuka kulikuwa na draw ile ya kombe la shirikisho ilifanyika hapa studio za Azam TV, lakini pia kulikuwa na uchaguzi wa bodi ya ligi ambao ulifanyika kule mkoani Morogoro na Mguto kutetea kiti chake, lakini vile vile kulikuwa kuna michezo kadhaa ya ligi kuu imemalizika. Yes, mzunguko wa 8 huu watu wamepoteza nyumbani kwa maana Ruvu Shooting, lakini wako walioshinda nyumbani kwa maana Polisi Tanzania. Na leo kuna michezo miwili, mmoja utachezwa Chamazi ambao ulikuwa uchezo Uhuru ukihamishwa kule, na kule Mkwakwani pia kuna mchezo mwingine. Yote tutakuja kuzungumza hapa, lakini pia michuano ya soka kwa watu wenye ulemavu CANAF yamemalizika siku ya jana na watu kujishindia zawadi zao mbalimbali kwa maana ya mchezaji bora, mfungaji bora, goli bora, lakini pia michezo ile ya renki sasa mara baada ya kumalizika kuwatafuta wale wanne wanaocheza nusu fainali na mshindi wa tatu, ilifanyika michezo mingine ya kutafuta renki kuanzia mtu wa kwanza mpaka ambaye atashika nafasi ya 12, na wenyewe tuko nao hapa, tutakutajia nani ameshika nafasi gani, lakini pia tutakutajia timu ambazo zimefuzu kwenda kwenye michuano ya dunia, michuano hiyo ya watu wenye ulemavu, na wenyewe pia tutakuwa nayo kwenye kipindi hiki cha leo. Mengineyo tutazunguka duniani kuangalia michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Simba tayari wenyewe wako kule Zambia, lakini vile vile kwenye Bundesliga jana kulikuwa kuna mchezo mkubwa sana kati ya Borussia Dortmund na Bayern Munich. Tutazungumza pia na hilo na mengine mengi. Mimi ni Pascal Kabombe, nikukaribishe, karibu sana, na baadaye tutajiunga na wenzangu hapa Ramadhani Mbwanduke pamoja na Kingoba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuchagiza na kukueleza yaliyo mengi. Na tuanzie kule mkoani Morogoro ambapo Steven Mguto ametetea nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya ligi baada ya kushinda katika uchaguzi wa bodi uliofanyika mkoani humo. Uchaguzi huo ulikuwa ni miongoni mwa ajenda za mkutano wa baraza kuu la bodi Tanzania, ambapo wajumbe pia wamemchagua Nasoro Idris maarufu kama Father kuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi. Wote wawili, mzee Mguto kutoka Coastal Union na Nasoro Idris ambaye ni mwenyekiti wa Azam FC, wamepita bila kupingwa wakiwa wagombea pekee katika uchaguzi huo. Lakini tumsikilize mwenyewe Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, ana yapi ya kuongea na Watanzania.
Niseme tena namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuweza kutetea nafasi hii tena. Kabla ya kuwa mwenyekiti wa bodi nilijishauri mambo mengi na nilikuwa nafikiria labda sina mchango katika masuala ya mpira. Lakini baadaye nikajishauri tena nikaona kwamba hapana, kwa nini, mbona ni mwenyekiti wa Coastal, sasa siwezi kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo tukaingia kwenye mchakato, ndio ikawezekana kwamba nikawa mwenyekiti wa bodi. Na nilipofanya kazi yangu nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa nyie waandishi wa habari, kutoka kwa vilabu kwa ujumla, wapenzi wa soka na wale wote wanaonizunguka kuhusu mpira wetu. Kwa hiyo hiki kitu kilinipa nguvu sana ya kusema kwamba kuna kazi bado lazima iendelee hapa na ifanyike kwa weledi mzuri, na ni kiasi cha kupata timu nzuri na secretariat nzuri ambayo kusema kweli nisifie, tumefanya kazi vizuri sana kama familia na tumeweza kupata maendeleo kwa pamoja. Kwa hiyo haya ndio nayaona yamenisukuma nirudi nigombee, na Mungu amenijalia nimeweza kugombea. Basi niwaombe umma wapenda mpira uweze kunisupport ili tuweze kwenda mbele. Makosa yapo, yanatokea, ni ya kibinadamu, na siku zote kila utakavyotengeneza kitu lazima utarudi tena ukiboreshe zaidi. Sheria zenyewe zinatengenezwa pia, wanarudi wanaziboresha zaidi. Kwa hiyo ndio jinsi.
Naam, ni Steven Mguto huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa timu ya Coastal Union ya Tanga wana Mangush, akiendelea kutetea kiti hicho ambacho hakukuwa na mgombea mwingine yoyote. Mapema alijitokeza mwenyekiti wa klabu ya Yanga pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini wote kwa sababu mbalimbali walianguliwa kutoka kwenye uchaguzi huo na akabakia yeye pekee, na amepita pamoja na Nasoro Idris Faza anakuwa ni makamu wake kwenye uongozi wa bodi hiyo ya ligi. Tukiachana na uchaguzi, twende kule sasa Zambia, ambapo Simba atajitupa uwanjani kwenye uwanja ule wa National Heroes, mashujaa wa taifa. Utauona baadaye uwanja huo hapo utaonyeshwa. Simba atakuwa hapo akiwa na Kwenda kupambana na timu ya Red Arrows, timu ya jeshi hii. Na kumbuka katika mchezo wa kwanza matokeo yote tunakumbuka, na wana kazi ya kwenda kufanya kule kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi wao, wakikumbuka kwamba ushindi uliopita kidogo haukuwa na kwenye mchezo uliopita kabla ya kukutana na Red Arrows kidogo watu walishtuka kutokana na kushinda away na kupoteza nyumbani. Kwa pamoja na kushinda nyumbani wakati huu bado kidogo watu wamekuwa na wasiwasi huo. Lakini kwa sasa tumsikilize afisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Barbara Gonzalez, ambapo hapo jana jioni alizungumza na Watanzania akiwa kule Zambia kuelezea kuhusiana na mchezo wa leo.
Unajua ukipoteza kwa gol 1, 2, 3 lazima uwe na hasira. Inamaanisha kwamba unatafuta kitu, na Red Arrows ni haki yao kuwa na hasira, na wajibu wetu na kujipanga zaidi. Yes, tulikuwa na mazingira magumu ya kufanya kazi kule Dar es Salaam na mvua, huku tunaona dalili, hamna dalili ya mvua. Tutacheza game tofauti, tutakuwa na kikosi kidogo tofauti, utaongea na mwalimu atajua, mwisho wa siku atamua. Hatuna hofu. Unajua ukiwa na hasira kama mwalimu wa Red Arrows lazima useme maneno makali. Na kama club hatuna ile hofu. Tunajua uwezo wetu, tunajua umuhimu wa hii mechi na tunajua kile ambacho tunaenda kuitafuta kesho. Kikubwa mwalimu amekuja kushinda. Tunaenda kulinda goli letu, but tunataka kutoka na heshima yetu. Lazima tuwe very defensive, protecting our goal, but mwisho wa siku tunataka kulinda heshima yetu. Tuwe na matokeo mazuri, tucheze mpira vizuri. So tumwachie mwalimu kutengeneza game plan yake. Mwisho wa siku wajibu wangu kama CEO na kama wajumbe wa bodi ambao walikuja ni kumpa mwalimu na timu kwa ujumla support ili watoke na matokeo mazuri. Wana Simba ambao wako hapa Lusaka tunakaribisha hapa uwanjani. Wale ambao wako nyumbani, tunahitaji dua zenu, tunahitaji maombi. Jumapili ni siku ya Mungu, naomba utuombee kama Simba. Simba sio kwamba tunajitetea wenyewe. Simba tunakuja kuwakilisha nchi, inalinda heshima ya nchi yetu, inakuza brand ya Tanzania. Na tunapofanya vile watu wanaanza kuwekeza, wanaona appetite, kweli kuna talent Tanzania. Kuna wakina Jonas Mkude, kuna wakina John Bocco na Kabombe, labda kuna kitu kule. So tunapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tunafungua interest ya wadau mbalimbali. Ukiangalia huku Lusaka, kila kona naona academy, Super Sport Academy, Barcelona Academy. Ukifanya vizuri na ukizalisha wachezaji wazuri ambao wanaenda kufanya vitu vikubwa, ndio unaleta investors. Ndio sisi tunataka vile. Sio tu Simba kufanya vizuri kwa ajili ya malengo yetu binafsi, but pia kulinda heshima ya Tanzania, kuleta uwekezaji Tanzania ili tuendelee kufanya vizuri.
Naam, ni Barbara Gonzalez huyo akizungumza na wanahabari. Lakini pia balozi wa Tanzania nchini Zambia Bwana Yahya Simba amepata ugeni wa timu ya Simba kama jina lake likiendana hivi na jina la timu. Na yeye pia alizungumza na Watanzania kuhusiana na ugeni huo wa Simba na namna mchezo wenyewe kwa vile alivyowapokea timu nzima.
Mpaka sasa hivi naweza kusema timu iko vizuri, wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa. Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ina uzoefu tofauti na timu nyingine. Niseme tu kwamba hofu ya kwamba tunacheza na jeshi Zambia hapa hakuna tofauti na nchi nyingine, hii nchi ya kiraia. Kwa hiyo masuala ya jeshi au hofu ya kwamba hili ni jeshi au ni polisi, hapana. Hapa ni nchi iko salama, iko kiraia. Kwa hiyo hofu kama hiyo haipaswi kuwepo. Niwatoe hofu, swala la uviko haliwezi kutusumbua. Ubalozi wa Tanzania uko hapa, tumesimamia kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo hila au njama za namna yoyote kwa kusingizia uviko haviwezi kufanyika kwa sababu ubalozi uko imara na hili tumesimamia kwa nguvu zote. Kwa kawaida, na hii ni taratibu za kawaida kwamba kila timu inapokwenda ubalozi hupewa taarifa, shughulikieni timu za Tanzania kwa sababu zinabeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo nchi kwa ujumla, Mheshimiwa Rais yuko nyuma ya timu ya Simba inapokuwa iko nje kwa sababu ni timu yake. Kwa hiyo yeye kwa niaba yake niseme kwamba Simba Tunatarajia makubwa kutoka timu hii inapokuwa iko nje, na kwamba Watanzania wategemee bendera yao itapepezwa inavyohitajika. Mapokezi yalikuwa mazuri mpaka sasa hivi.
Naam, ni balozi huyo wa Tanzania nchini Zambia akielezea namna ambavyo timu imepokelewa, mazoezi yapo, amewatoa hofu. Timu kuwa ya jeshi wala isiwatishe tu, ni jambo la kawaida. Hata Tanzania pia tuna timu za majeshi na hazifanyi vizuri kimataifa, kwa hiyo wala ukicheza nazo hakuna virungu, hakuna lolote, ni jambo tu la kawaida. Ni Simba tu kujipanga vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Na mwenzetu namtafuta hapa Mohamed Mohamed ambaye yeye yuko pale pale Lusaka, ili tuweze kuzungumza naye na kujua kwa muda huu nini kinaendelea, pengine mara baada ya press hii nini kilifanyika, kuna jipya lolote ambalo Watanzania inabidi waweze kufahamu, hali ya wachezaji pengine kwa pale hotelini walipo, kuna jambo lolote au kuna taarifa zozote zimefika? Maana unajua haya mambo huwa yanatokea tokea sana. Kumbuka binafsi alinikuta Nigeria kule, wachezaji walipimwa wakatumiwa majibu kwenye email, wako salama, kufika uwanjani mtu kaja na karatasi yake A4 anataja majina ya watu wenye COVID. Hali ikawa. Mohamed Mohamed, bila shaka unanipata?
Na kupata Pascal Kabombe. Habari za huko?
Habari za Lusaka bwana.
Lusaka njema, kwema kabisa, mambo yote yako vizuri.
Tungetaka kujua hali ya hewa ikoje, maana huku mvua ilikuwa kubwa, watu wakawa wanacheza kwenye madimbwi. Tunataka kujua hapo Zambia pakoje, tangu mmefika mvua zimenyesha, uwanja, mapokezi ya Watanzania wanaoishi hapo Zambia na hali ya timu kwa jumla.
Zambia kila kitu kiko shwari, hali ya hewa ni nzuri kabisa, hakuna dalili yoyote ya mvua kunyesha tangu tulivyofika hapa, tangu ile majuzi tuseme tulifika hapa, hali ya hewa ni nzuri kabisa, hakuna dalili ya mvua, hakuna dalili ya mawingu, hakuna kiashiria chochote ambacho kinaweza kuonyesha mvua inaweza kunyesha. Hali halisi kuelekea mchezo huu, kila kitu kiko vizuri, timu iliwasili vizuri kabisa, ikapokelewa na balozi na ikafanikiwa kupata kile ambacho ilikuwa inahitaji kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo. Mambo yote yakaenda sawa, na kubwa zaidi, timu jana pia ilifanya vipimo kwa ajili ya vipimo vya COVID kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huu, na majibu yalivyokuja tumejulishwa kuwa kila kitu kimeenda sawa na kimekwenda vizuri kama vile ambavyo walikuwa wametarajia. Lakini kwa upande wa timu yenyewe, jana jioni ilifanya mazoezi katika uwanja wa National Heroes ambao ndio uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huu leo majira ya saa 9 jioni kwa huku, huko nyumbani itakuwa ni saa 10 jioni. Kocha pamoja na wachezaji wanaonekana wako kwenye ari nzuri kabisa kuelekea mchezo huo. Kubwa zaidi, wameweza kufurahia uwanja, kwani uwanja ni mzuri, standard ya dunia kabisa, pichi ni safi kabisa kwa timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri, inaweza kupata matokeo, na ni kitu ambacho kimeweza kuwapa nguvu wachezaji wa Simba, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Baada ya kufika kwenye ule uwanja na kuona, wanaamini mambo yatakuwa mazuri, Simba inaweza kufanikiwa kusonga mbele kuelekea kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho.
Kumekuwa na utaratibu wa malalamiko wa vilabu kadhaa kadhaa barani Afrika, si Tanzania tu peke yake, kwamba walifika airport wamecheleweshwa saa zima, masaa mawili matatu, saa tatu, saa mbili, lakini kuna wengine wanasema walicheleweshwa kuchukuliwa kupelekwa kwenye mazoezi uwanjani, au wamefika uwanjani wakakalishwa sana nje ya uwanja kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani. Kwa Simba kuna jambo lolote lilitokea ambalo si la kawaida?
Hapana, kwa sababu bahati nzuri sisi tulitangulia kufika Lusaka kabla ya Simba kufika. Kwa hiyo matukio karibia yote yanayoihusu Simba ikiwa hapa Zambia tumeweza kuyashuhudia. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tuliisubiri Simba Airport iwasili pamoja na viongozi wa Simba ambao walikuwa wametangulia huku. Tulikuwa na mheshimiwa balozi takriban masaa mawili tukiwa airport tu tunaisubiri Simba, na timu ilipofika kiukweli hakukuwa na usumbufu wowote. Baada ya ndege kutua, walifanya taratibu zote za pale airport, wakatoka na muda huo huo wakaelekea katika hoteli ambayo timu imefikia. Hakukuwa na usumbufu wa aina yoyote, escort ilikuwepo. Ukumbuke tu hii timu ni inamilikiwa na jeshi huku, kwa hiyo walileta basi la jeshi, escort ya jeshi pia ilikuwepo kwa ajili ya kuiongoza timu kutoka airport mpaka hotelini. Lakini pia Licha ya kuwa kulikuwa kuna changamoto chache tu, baadhi ya viongozi na mashabiki walioweza kufika katika uwanja ambao ulikuwa unafanyiwa mazoezi jana jioni ndio waliweza kuzuiliwa kidogo tu getini kwa sababu ya kutambulika. Kuna wengine walikuwa bado hawajatambulika, lakini baada ya kupiga simu kwa waliokuwepo ndani wakaja wakatambulika, wakaruhusiwa wakaingia ndani. Kwa hiyo hakukuwa na bugdha zile kubwa ambazo tumezizoea kuziona kwenye michuano hii, hasa timu inapokuwa imeelekea ugenini.
Kuna swala lile la kufanya mazoezi, nimeshuhudia nikiwa nje ya nchi na klabu moja ya hapa Tanzania. Wanaambiwa wafanye kwa saa moja tu, baada ya saa moja kumalizika wanaambiwa wamalize waondoke. Kwa Simba waliacha wenyewe mazoezi kwa kutosheka au na wenyewe waliambiwa waondoke muda umekwisha?
Walitumia muda huo huo, walitumia muda wa saa moja. Baada ya muda huo, muda wao ukawa umekwisha, wakaambiwa waondoke. Lakini baada ya kufuatilia, inaonekana ni utaratibu ambao upo, ni swala la kawaida. Huwezi ukaachiwa uwanja ukae masaa matatu au mawili, unapewa muda. Mfano Simba walikwenda ule muda wa mchezo na wakapewa saa moja, then wakaachia uwanja wakaondoka, uwanja ukaendelea na taratibu zingine kuandaliwa kwa ajili ya mchezo hii leo.
Saa moja walipewa ya training au tangu kufika? Maana hao mimi niliwashuhudia waliambiwa tangu wamefika mpaka muda huo saa moja limeisha, lakini mazoezi haikuwa ya lisali moja, lakini wenyewe mazoezi wamefanya kwa saa nzima uwanjani.
Yes, Simba wamefanya kwa saa nzima, pengine zaidi ya saa nzima na dakika kadhaa ziliongezeka, kwa sababu wale waliokuwepo pale muda ulikuwa umeisha, lakini wakawavumilia kidogo, baadaye ndio Simba wenyewe wakatoka.
Kuna hali yoyote pengine ya mchezaji kuwa na udhuru wowote, iwe ni kuumwa au tatizo lolote, labda injury ya mazoezini au yoyote vile, homa?
Kwa taarifa tulizozipata jana usiku, hakuna tatizo lolote kwa mchezaji yoyote ambazo tuliweza kuzipata, kwani wachezaji wote waliosafiri wako salama, hakuna aliyeumia mazoezini, hakuna ambaye anaonekana hayuko tayari kwa ajili ya mchezo. Ni mwalimu tu mwenyewe swala la kuchagua nani aanze naye ili aweze kupata matokeo mazuri na kusonga mbele kwenye hii michuano. Kitu ambacho kilikuwa kinashtua kwa watu wengi ni swala la vipimo vya COVID, kwani vilichelewa kuja, vikawa kama vinataka kuleta sintofahamu, lakini vilivyokuja vikawa viko vizuri, ambavyo hata Simba wenyewe kupitia peji zao waliweza kutangaza mapema kuondoa hofu kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuja huku na wale ambao wako nyumbani hapo Tanzania.
Kuna basi la Simba liliondoka hapa majuzi kuelekea huko Zambia, wamefika salama pengine, na ulibahatika kuonana nao au umepata taarifa zao kama wameshafika Lusaka?
Ya, basi la Simba lilifika salama, kwani ni miongoni mwa watu tulikuwa tunawasiliana nao muda wote, kwani sisi tulitangulia kufika hapa, wao kabla hawajatoka Dar es Salaam, sisi tayari tulikuwa tumeshakuja, tuko hapa. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana nao hata walipofika, sisi ni miongoni mwa watu ambao tuliweza kuwapokea na kuwapa maelekezo kadhaa ya kusogea maeneo ambayo wanaweza wakafikia kwa urahisi na ikawa karibu kwao kufika uwanjani. Wa mashabiki wote pamoja na waandishi wa habari kutoka vyombo vya mbalimbali hapo nyumbani pia wote waliwasili salama, na hata jana wakati timu inafanya mazoezi waliweza kusogea uwanjani kuiona timu yao na kuipa support kuelekea mchezo huu.
Idadi ya mashabiki ambao wameruhusiwa, kama umedodosa, ni mashabiki kiasi gani wameruhusiwa? Usikute watu wamesafiri alafu mashabiki hawaruhusiwi kabisa. Una taarifa zozote kuhusu idadi ya mashabiki?
Ya, mashabiki jana nilifuatilia nikawauliza kwenye chama cha soka cha hapa, walituambia mashabiki walioruhusiwa kuingia katika mchezo wa leo ni mashabiki 10,000 ambao wataruhusiwa kuingia kuutazama moja kwa moja mchezo huu. Kwa hiyo kwa hali ilivyo, si naamini watapata nafasi, kwani timu hii ni ya jeshi. Kwa hiyo ule mwamko wa mashabiki wa kawaida wa hapa Zambia kwenda kuisapoti timu yao ni mdogo, sio mkubwa hivyo kwa hizi siku kadhaa ambazo nimekaa hapa. Kwa hiyo naamini nafasi itapatikana, tuombe Mungu tu yasitokee mabadiliko mengine, lakini mashabiki wataruhusiwa kuingia. Mashabiki 10,000 ni namba kubwa, hasa kwa timu ambayo inacheza haina mashabiki, hasa hapa nyumbani kwao. Naamini wa kwetu watapata nafasi. Lakini pia kizuri zaidi hapa Lusaka, Watanzania wengi sana wanaingia.
Na mnaona
Gari ya mafuta, magari ya mizigo wanaingia na kutoka. Kwa hiyo na wao pia wameahidi wakifika hapa watapaki, na kuna wengine ambao wako hapa wamesitisha safari zao, wanasubiria kuja kuisapoti Simba. Baada ya hapo waendelee na safari zao kurudi nyumbani.
Nikushukuru sana Mohamed Mohamed, labda una lolote la kutuongezea kutoka hapo Lusaka?
Kubwa zaidi, watazamaji wa Azam Sports 1 na Azam TV kwa ujumla watarajie mchezo huu utaruka moja kwa moja majira ya saa 10, kwani kila kitu kipo sawa. Jana tumeweza kushuhudia gari kubwa kabisa la kisasa la matangazo likifanya setup kwa ajili ya kuelekea mchezo huo, na testing zote zimeenda vizuri, kila kitu kiko sawa. Wao ambao hawajalipia wafanye haraka kulipia vingamuzi vyao mapema ili waweze kushuhudia mechi hii, kwani ni mechi kubwa na mechi muhimu kwa Simba, mechi muhimu kwa Tanzania, kwani ni timu pekee ambayo imebakia ikiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Kila Mtanzania anapaswa aiombee Simba iweze kufanya vizuri na kusonga mbele katika michuano mikubwa hii barani Afrika.
Kila nchi utakayokwenda watu wakosi cha kukuagiza. Huko Zambia tukuagize nini?
Zambia haina tofauti sana na nyumbani. Zambia haina tofauti sana na nyumbani. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinapatikana hapa nyumbani pia vinapatikana. Hakuna kitu special ambacho kitakuwa na utofauti zaidi kama vya hapo nyumbani.
Shukran sana Mohamed Mohamed, kila laheri, na nadhani tutajiunga na wewe wakati wa mchezo muda wa mchana.
Shukran sana.
Ni mwenzangu Mohamed Mohamed ambaye yuko Lusaka pale Zambia, tukizungumza naye moja kwa moja. Kidogo mzungu karahisisha mambo siku hizi, mnaweza mkazungumza na mtu yuko Lusaka, wewe uko Dar es Salaam na maisha yakaendelea, akizungumza kuhusiana na mambo hayo ya mchezo wa baadaye. Kumbuka mchezo utakuwa ni majira saa 9 kwa kule Lusaka, kwa Tanzania nzima na Afrika Mashariki itakuwa ni saa 10 alasiri, na mchezo utakuwa live kupitia Azam Sports. Kwa hiyo wala usitie shaka kuhusu hilo, na mambo tayari vifaa vimeshatestiwa na mambo kumradhi, mambo yako sawa sawa. Hilo la Simba tutakuja tutalichakata hapa na kina Mbwanduke, tutalizungumza na kuliweka vizuri pamoja na kina Kingoba. Lakini sasa twende kwenye habari nyingine, na hii ni habari ya michuano ya wabunge wa Afrika Mashariki. Huwa na michuano yao kila mwaka inafanyika, na mwaka huu inafanyika hapa Tanzania na inafanyika katika jiji la Arusha. Sasa kuelekea kwenye michuano hiyo, timu hiyo ya bunge jana iliagwa na naibu spika au ilikabidhiwa bendera ya kuwakilisha nchi. Unajua wanawakilisha nchi kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo jana pale Arusha walikabidhiwa bendera na naibu spika Tulia Ackson, na akawapa maneno mawili matatu ili waweze kujipanga kwenda kufanya vizuri na kuwakilisha vizuri bunge la Tanzania. Tumsikilize naibu spika.
Haya, sasa hapa viongozi wapo kwa niaba yenu, tunafanya ile
Kazi nzuri zaidi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na michezo pia. Ndo mama zao, ndo wake zao, ndo dada zao, ndo watoto zao. Kwa hiyo wanaungana na sisi kwamba viongozi wanawake tuko vizuri. Nawatakia kila la heri.
Yenyewe hiyo, jitahidi tu. Sawa jamani, na tusichoke. Naamini wengine sasa tutakuwa
Bunge ndugu yetu Nenewa.
Sasa niko tayari kwa ajili ya hilo zoezi la kukabidhi bendera. Spika anaweza akaja muda mfupi, lakini mimi nipo na viongozi wapo hapa, kama kuna changamoto yoyote.
Michezo Kamishna wa Bunge Mheshimiwa Jenjeri, mjumbe wa kamati.
Nawatakia kila laheri, lakini pia nilipigiwa simu leo na mwenye
Naam, ni shughuli ambayo ilifanyika ya kuwakabidhi bendera wachezaji wa bunge la Tanzania likifanywa na naibu spika. Turudi sasa kwenye ligi kuu. Kabla ya kukupa matokeo ya juzi na ya jana, kwanza twende kule mkoani Tanga ambapo kwenyewe kutafanyika mchezo leo hii. Lakini kabla ya mchezo huu wa leo, jana kulikuwa na press kwa ajili ya waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo huo, na mwenzetu Mariam Shedafa alikuwepo huko na hiki ndicho ambacho alituandalia kuelekea kwenye mchezo wa leo hii.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika katika mkoa wa Tanga salama.
Lakini pili ni washukuru wakazi wa Tanga kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kimetutokea mpaka sasa. Kwa hiyo kikubwa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coast ni mchezo mgumu. Kwa hiyo tumejipanga sisi Mbeya Kwanza, kama ukiangalia mchezo uliopita tumetoka kupoteza. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata matokeo mchezo wa Coast. Lakini Coast ni timu imara, timu ambayo imekamilika, timu iko nyumbani, tunajua na wao wanapigana wazipate pointi za kesho. Kwa hiyo sisi benchi la ufundi la Mbeya Kwanza tumejipanga na vijana wetu kuhakikisha kesho tuna uwezo mkubwa sana wa kuibuka na pointi tatu. Ni kweli ukiangalia tumetoka kupoteza michezo miwili iliyopita, mchezo dhidi ya Prison na Yanga. Ligi ya safari ni ligi ngumu, lakini sisi tumeendelea kufanya marekebisho yale makosa ambayo yamejitokeza kwenye michezo iliyopita. Ligi ya safari imekuwa fair sana. Kwa hiyo timu ambayo imejipanga unaweza ukapata matokeo sehemu yoyote, iwe nyumbani iwe ugenini. Kwa hiyo sisi Mbeya Kwanza tumejipanga kwa hilo kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo tuweze kurudi katika mstari ambao na malengo yetu ambayo tumejiwekea. Ni mchezaji mmoja tu, Salum Chuku, kapteni wa timu, ana injury toka mchezo wa pili uliopita. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kumkosa pekee, lakini wachezaji wote wako safi. Target yetu kubwa ilikuwa kwamba tuhakikishe kwamba timu inakuwepo katika zile nafasi za timu sita bora. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tuwe sehemu salama. Kwa hiyo tunaendelea kupambana katika michezo yetu yote ili tuhakikishe kwamba malengo yetu ya kuwa katika sita bora yanaendelea kutimia. Kwa hiyo kapiga hii ligi ni riadha. Kwa hiyo leo unaweza ukapoteza, kesho ukashinda, kesho kutwa ukafungwa. Ili mradi mwisho wa siku tunahesabu kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha tunakuwa katika sita bora. Kikubwa kama nilivyowaambia kwamba tumejipanga kuhakikisha kesho tunapata matokeo ya pointi tatu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Mbeya na wale wote ambao wanaisupport Mbeya Kwanza kwamba wasikate tamaa kwa michezo iliyopita, kesho waje watuunge mkono kama wapo hapa na wengine waliopo mbali waendelee kutuombea. Tuna uhakika mchezo wa kesho tunapata matokeo ya alama tatu.
Awali kabla ya yote tunamshukuru Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama na tumejipanga vizuri kuja kupata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani. Kwanza wapinzani wetu Coastal wako vizuri na mimi nimerudi kwenye uwanja huu, kwa hiyo nina imani kubwa tunaweza kupata matokeo na nitaweza kufanya vizuri katika uwanja huu.
Matokeo mnayopata si mazuri na yamepelekea kwamba hata chumba cha kubadilishia nguo, dressing room yenu haina utulivu. Una lipi la kuambia wakazi wa Mbeya kuelekea mchezo wa kesho?
Mpira una matokeo matatu, matokeo yalioisha tumeyapokea na walimu wamefanyia kazi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi vizuri, kwa hiyo tuko vizuri, tunakuja kupata matokeo katika uwanja huu wa kesho.
Maandalizi ni mazuri, kwa hiyo tumejiandaa na mechi vizuri. Kinachosubiriwa ni siku ya kesho ili tuweze kupambana, tuweze kupambania ushindi ambao tunaomba Mwenyezi Mungu tuupate. Ni kwamba kuna wakati tuliona mwamuzi hakuwa fair upande wetu, kwa hiyo tulienda tu kumwambia. Kwa hiyo uzuri kwamba ilisimamiwa ikaisha pale pale, shida zote zikaisha pale pale uwanjani, hakuna ambacho kiliendelea. Ligi ni ngumu, yani hata ukiangalia ligi ni ngumu, hata ukiangalia hata timu kubwa zenyewe zinapata matokeo kwa tabu, timu ndogo ndio hivyo pia zinajikaza. Kwa hiyo yani kila mechi inakuwa fainali kwa timu zote. Kwa hiyo yani ligi ni ngumu sana sasa hivi.
Tunashukuru tumeenda Dodoma safari, tumefanikiwa kupata pointi moja, ni moja katika matokeo ya mchezo. Tumekuja tumefanyia kazi makosa yetu ambayo tumeyafanya kule. Mwenyezi Mungu atujalie, wachezaji wetu wameyashika vizuri maelekezo ya mwalimu, watayafanyia kazi kwa kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu akileta wepesi, tutegemee kitu kingine tofauti na ambacho mmekizoea.
Kuna mchezaji yote ambaye tutamkosa kesho kwa ajili ya majeruhi?
Yuko yule Musa double center, yuko striker Ben, ndo ambao wako serious.
Tutarajie nini kwenye mchezo wa kesho?
Tutarajie matokeo mazuri tu, sababu tuko nyumbani, tunatarajia kuwapa matokeo mazuri washabiki wetu.
Unawazungumziaje Mbeya Kwanza ambao ndio kwanza mnaenda kucheza mechi ya kwanza ya ligi kuu?
Kwa kweli kwa sasa hivi kwa huu ligi inavyoenda na matokeo tunayoyaona, Mbeya Kwanza ni timu kama timu nyingine tu ambayo iko kwenye ushindani.
Naam, ni Coastal Union na Mbeya Kwanza, kila mmoja akinasibu kuweza kufanya vizuri. Naam, sasa tukapate mapumziko kidogo, afu tukirejea tunaendelea na habari zetu kemkem kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Naam, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo, na sasa tunaangalia michezo mbalimbali. Kuna michezo mingi kama ambavyo unaona kwenye scroll hapo, maandishi yanayopita chini, michuano mbalimbali ya Kufuzu kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho. Unaweza kuona michezo mbalimbali itakuwa inapita hapo, lakini kikubwa kwa sisi ambao ni Watanzania, masikio yetu, macho yetu yatakuwa kule Lusaka. Mchezo unachezwa leo majira ya saa 9 kule, huku kwetu itakuwa majira ya saa 10. Uzuri mechi itakuwa live na sasa tunakwenda kuichakata. Mara baada ya kupata habari, tumemsikia balozi, tumemsikia Babra, tumemsikia mwenzetu mwandishi wetu Mohamed Mohamed ambaye na yeye pia yuko kule. Nashukuru Mungu, mashabiki ambao waliondoka na basi lilo wamefika salama na huenda wakarudi pia salama, hatuna tatizo. Uzuri mpaka wetu na Zambia hauna mambo mengi sana kwa siku za karibuni, kwa mambo ni mazuri na wamefika salama. Sasa tunakwenda kuchambua mchezo wenyewe sasa kidogo kiufundi, na wakati huu nichukue fursa hii kumkaribisha Bwana Mkala Fundikira. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Fundikira jina kubwa ile eh?
Naam.
Ukisikia Fundikira lazima utishike, unamwangalia mtu mara mbili.
Eh,
Wanasema kuna mbunge mmoja alikuwa ananihadithia, ananiambia mkiwa mmealikwa sehemu wa bunge, unaweza ukasimama ukajitambulisha, bwana mimi mbunge wa sehemu fulani, mimi mbunge wa sehemu fulani.
mm.
Lakini akisimama mtu akasema mimi mbunge wa Arusha mjini, basi ukumbi mzima lazima kwanza ugeuke kuangalia. Japo hadhi inafanana.
Eh,
Lakini Arusha mjini huyo. Wewe inatokea hiyo. Bwana, mimi bwana Zungu mbunge wa Ilala, lazima ugeuke kidogo.
eh,
Ndo huyu mbunge wa Ilala. Yaani kuna maeneo ukitaja lazima watu washtuke.
Ndio kabisa.
Sasa mtu ukisema bwana Fundikira lazima watu wakuangalie.
eh.
Una vipi? Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Basi moja kwa moja tuanze na wewe.
Naam.
Simba wako Zambia. Watu hofu yao si uwezo wa Simba.
Mm.
Hofu ya watu si kwamba timu ya Red Arrows ni nzuri sana. Hofu ya watu ni mchezo wa Galaxy Jwaneng.
Ni kweli.
Kwamba walishinda away wakapoteza home. Ndio kinatia watu kidogo hofu.
Mm.
Unadhani ndo Simba wamejifunza katika hilo au Red Arrows watalitumia hilo kupindua matokeo?
Simba watakuwa wamejifunza bila shaka kwa sababu matokeo ya Galaxy hapa hakuna mtu yoyote katika Afrika hii au katika watu ambao wanaifuatilia Simba kwa miaka miwili mitatu, hakuna mtu alitarajia. Yani mpaka leo hii bado hatuelewi nini kiliwatokea Simba, kwa sababu hata magoli ambayo waliconcede kwenye ule mchezo yalikuwa ni magoli mepesi sana kwa kweli kwa Simba ambayo hii tunajua imeizitisha timu nyingi, imekuja Al Ahly hapa imepata tabu sana. Hata Simba ilipokwenda kule kwenye mchezo wa marudiano kwenye dakika 20 za mwisho Al Ahly kama wanaomba mchezo uishe. Kwa hiyo ilikuwa ni, wanasema ni shock, ilikuwa ni upset kubwa kwa soka, kwa matokeo ya soka. Kwa hiyo kwa mchezo huu of course Simba watakwenda kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wanajua kilichotokea hapa juzi na wakikumbuka pia mambo ya Yudi Songo, ni kitu ambacho matokeo ambayo hawakuyatarajia. Kwa hiyo tutegemee kwamba Simba itaenda kwa kuwaheshimu sana wale na pengine kutumia counter attacks, kuwasubiri wale waje then watumie counter attacks kuwashambulia. Kwa hiyo tutegemee mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba wanayo experience ya kupita. Lakini mwishoni mwa siku ni dakika 90, wafanye kazi ambayo imewapeleka kule waweze kupita, lakini mchezo utakuwa mgumu. Ile timu tumeiona sio timu mbaya, pamoja na kuwa walicheza katika mazingira mabovu yale, maji yalijaa uwanjani, lakini bado ni timu inaonekana ni timu decent, na ilikuwa inaonyesha kwamba kwa mfano kusingekuwa na mvua ile game ingekuwa nzuri zaidi. Na si kitu kingine ambacho kinanitia shaka kidogo, sina hakika na sijaiona Simba kamili ya dakika 90 ya Pablo. Nikisema ya dakika 90 kwa sababu tumeona mchezo wa Ruvu Shooting second half kama wakawa chini hivi. Sasa sielewi kwamba ni mpango wa mwalimu au ni vipi, lakini na tumekuja kuona pia juzi hapa mchezo na Geita Gold pia walikuwa chini.
Na Geita Gold.
Well, unaweza ukasema kwamba labda ile game yote ya Geita Gold yote ile Simba hawakucheza kama wao. Wa kwanza hawakucheza vizuri, naweza kusema timu nzima haikucheza vizuri, lakini kwa kupata matokeo tunawapongeza, lakini bado unafikiria kwamba unakuwa na shaka kwa sababu hatujaiona timu ya Pablo kwa dakika 90 kiperform na kuutawala mchezo kwa dakika zote 90. Kwa hiyo hatujui ni mbinu au kuna tatizo pale, lakini ndio hivyo tunategemea kwamba Simba itapita kwa sababu ya
Kitendo cha timu za kijeshi kukosa mashabiki inatarajiwa pia kwenye mchezo wa leo kwamba si watu wengi wa jiji la Lusaka watakwenda kuisupport, na hiyo iko hata kwetu kwa kweli.
Ndio.
Kwenye uwanja mkubwa kama huu kiwango cha mashabiki kwanza walioruhusiwa ni 10,000 peke yake, na huenda kumradhi wasifike hata 5,000 ambao wataingia hapo kuishabikia timu hiyo.
Ndio.
Inaweza kuwa ni advantage pia kwa Simba.
Inaweza ikawa, lakini Simba wamekwenda sehemu nyingi ambazo zina washabiki. Mwishoni mwa siku ni kwamba umejipanga vipi? It doesn't matter kuna kuwa na washabiki, lakini ni wewe umejipanga vipi kupambana na hiyo hali, umejipanga vipi kupambana na ile timu ambayo unaenda kukutana nayo. Sidhani kwamba itakuwa advantage kubwa kwa kweli, lakini natarajia advantage kubwa itakuwa kwa experience ya Simba, hasa kwenye michezo ya away. Kwa hivi karibuni Simba hawajapoteza mchezo away.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna picha inaonekana hapo ya uwanja. Moja ya kitu ambacho najiuliza inabidi niifanyie utafiti, au rafiki yangu mtaalamu wa kutafiti vitu hapa Ramadhani Mbwaduke atanisaidia. Nimefika uwanja wa Kasarani, nimefika uwanja wa Taifa pale Zimbabwe, na ninavyouona huu na ule wa Uganda pia nilifika Mandela. Inawezekana mkandarasi ni mmoja.
Pitch
Kwa
Structure.
au structure.
majukwaa, infrastructure nzima inaonekana kama ni yote yamejengwa na kampuni moja ya China. Yaani vinafanana vitu vingi kweli.
China.
Yaani kama usipoonyeshwa bendera ukaonyeshwa ndani, unaweza
China.
Unaweza ukafikiri
kufikiri labda ni Kasarani au nani Mandela au yani au ule uwanja wa Zimbabwe umefanana sana.
Lakini hiyo inatokana na sio kwamba alijenga, sinatokana na modo ya walivyochagua wao katika kamati yao ya kuamua tunataka uwanja gani. Mwisho wa siku unasema nataka kama huu. Sasa unajua ukishataka kama huu, awe amejenga CRJ, amejenga ile China Construction sijui nini nini, awe amejenga Kabombe Engineering. Ukishachagua ina maana itabidi alete huo huo. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa sababu. Kwa anaweza kawa mjenzi huyo huyo, anaweza sio mjenzi huyo huyo, lakini plani ikawa
Unaona hizi rangi za viti zilivyo hivi? Basi ukipata picha ya Kasarani, ukipata picha ya Kasarani mpaka
Kweli mimi nilikuwa sijauona.
mule mule.
rangi ya viti.
Sasa
Mpaka rangi ya viti ni hivi hivi pale Nairobi.
pale
Na screen pale ilipowekwa unaweza ukafikiria kama
Yaani ni vile vile.
yeah.
Haya bwana. Tuje kwako Mgaya.
Naam.
Simba wamebadilisha sana kikosi chao kwenye mchezo dhidi ya Geita, tofauti na wa nyuma yake waliocheza na Red Arrows.
Yeah. Yes.
Ni mbinu, na unadhani hii mbinu ni sawa? Unamtaka mtu akupe ubora kwa kumwacha asicheze, alafu baadaye unasema match fitness ilikuwa 1 2 3, mambo yakienda vibaya.
Inawezekana ni sahihi kwamba kocha aliangalia mechi ambayo ilikuwa mbele yake zaidi ambayo ni ya leo hii tunaoizungumza. Kwa hiyo akaamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wake. Lakini kwanza kiufundi inawezekana ikawa ni tatizo kwa sababu kama unavyosema match fitness, yani ule utimamu wa mwili kwa ajili ya mechi kama ya leo, mechi ya leo unaweza ukawa kidogo ukapungua kwa yule mchezaji ambaye hakucheza katika mechi dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo hiyo kwa kiufundi wataalamu wengi wanaweza kutusaidia na wanaweza kuelezea vizuri kwamba ni shida kwamba mchezaji huyu umempumzisha ili kumweka kwa mechi nyingine inayokuja, inakupa sababu nyingine ambayo uwanjani akicheza unaweza kusema hiyo ulioelezea kwamba hakuwa utimamu wa mwili haukuwa mzuri. Lakini pia inaweza kuwa ni mbinu ambayo kocha ameiona kwamba pengine si tunaona utimamu, lakini yeye anaweza kaona kwamba ametumika zaidi huyu mchezaji kwa jinsi alivyomwangalia kwa mechi hizi ambazo yeye alikuwa naye, lakini kwa rekodi ambazo pengine amezikuta kwenye timu kwamba mchezaji ametumika sana kwenye mechi nyingi sana. Kwa hiyo kwake yeye aliona ni vizuri zaidi kumpumzisha, kumuongezea nguvu kwa ajili ya mechi hii ambayo atamtumia kwa kama anamhitaji zaidi kwa mechi hii ya leo. Kwa hiyo yote mawili anaweza kuwa sababu za kiufundi, na hasa kwa kuwa yeye ndio mtaalamu anayeaminika na Simba pale na maamuzi mengi anayabeba yeye, kwa hiyo inaweza kuwa sababu muhimu. Lakini kwa kikosi pia cha Simba katika miaka ya karibuni Simba alikuwa na kikosi ambacho tulikuwa tunakipenda kukiita hapa kikosi kipana, kwamba Simba alijaliwa kuwa na wachezaji ambao ukitoa wa ndani ukamwingiza wa nje yule aliyekuwa kwenye benchi, matokeo unayapata yale ambayo ulitarajia yaendelee kuwa vile vile. Kwa hiyo ni bahati mbaya kidogo hapa msimu ulivyoanza, kimepepesuka kidogo.
Maingizo mapya bado hayaja click wanasema.
Kikosi bado hakijaunga. Tukaambiwa kwamba ukisema labda Mzamiru yuko ndani anatoka anaingia sio Banda, unasema sawa, kazi inaendelea kuwa ile ile. Lakini kidogo msimu huu mechi za ligi mpaka tuliopo leo tunapozungumza raundi kama ya 7 inakwenda ya 8, bado kikosi cha Simba hakijawa kile ambacho kilikuwa kimekamata zaidi, kwamba badiliko lolote haliwezi kuathiri timu ndani. Kwa hiyo kwa sasa kuna shida hiyo, mwalimu anaweza kuwa ameliona akaamua kupumzisha baadhi ya watu akitegemea kwamba pengine ana watu wengi zaidi wako nje watamsaidia, lakini kwa Simba ya sasa haijachanganywa. Kwa hiyo inaweza kuathiri. Lakini kwa ujumla ukiangalia mechi kama alivyosema Mkala, Simba ina cha kujifunza hasa baada ya matokeo ya mechi ile ya Galaxy. Ni mechi ambayo wengi hatukuitarajia, na ukanda huu wa Afrika na Afrika kwa ujumla na wote wanaofuatilia soka waliamini kabisa Simba ingekuwa na uwezo wa kuvuka hapa. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo ameyapata hapa Dar es Salaam, anaingia leo uwanjani akiwa na tahadhari. Sio kwamba amemaliza, anajua kwamba nini kilitokea kwa Galaxy. Namuona Pablo kabisa ataicheza mechi hii kwa tahadhari kubwa, akiwaheshimu wapinzani wake, na kama mazingira akiwa ameruhusu, uwanja hauna tatizo, hauna shida, itakuwa mechi moja ya ushindani mkubwa sana kwa timu zote mbili. Amesema Mkala, Galaxy wanaonekana ni wazuri, sio timu ya kuibeza, imepigwa 3 Red Arrows sana.
Red Arrows.
Red Arrows imepigwa 3, lakini ukiangalia kiufundi unaona kabisa ni timu inaweza uwezo mkubwa wa kufanya chochote ikabadilisha matokeo. Kwangu mimi naamini Simba ataingia kwa tahadhari kubwa sana kwa mechi ya leo, lakini wana uwezo wa kuzicheza mechi hizi, wamecheza timu kubwa zaidi ya Red Arrows, wana uwezo wa kupata matokeo popote, imethibitika hilo. Bado naiona nafasi yake ya kufuzu ipo.
Kuna wachezaji walikosekana lakini wanakosekana mpaka kwenye michezo ya ndani.
Ndio. Ndio.
Duncan Nyoni, mmoja wa watu ambao mashabiki wengi wanamzungumzia vizuri sana, pamoja na kwamba anachezeshwa kwa muda mchache.
Muda mchache.
Lakini mashabiki huwa wanamzungumzia vyema sana. Banda tumeona amepata nafasi kwenye kikosi hiki na kwenye mechi dhidi ya Geita akafunga goli.
Geita.
Shangilia yake sijaielewa sana kwa sababu kwa Marekani, kwa sababu ambao tunaangalia hizi Black American movies, ile ishara inamaanisha ni mtu kutoka jiji la Atlanta. Ile A.
Ile A, yeah, ni A ile alifanya.
Hey.
Lakini kwa sisi ambao tunatoka kaskazini ile tafsiri yake ni kwamba ni A town, yani mtoto wa Arusha. Sasa yeye anaitwa Peter Banda, hakuna A inayoanza kwenye jina lake. Na sidhani kama Malawi kuna mji unaanzwa na A. Maana kuna Lilongwe, Blantyre.
Kwao.
Sioni hiyo A.
Labda vijiji au pengine
Itabidi
Mzinga huko.
mtaa.
tumtafute huyo.
Itabidi tumtafute.
Labda shemeji yetu anaanziwa na A. Kikosi cha Simba, Mbwaduke, kumekuwa na hiyo wazungu wasema in and out.
Yeah.
Kuna leo unamwona Nyoni anaanzishwa michezo miwili, Banda michezo miwili, na ni wachezaji Usako, Kanuti, ni wachezaji ambao tulitegemea wanakuja kuziba gap la wale walioondoka ambao walikuwa wanaanza moja kwa moja.
Anoti.
Yaani ukimwona amepumzishwa ni kwa sababu hiyo mechi si nzito, si kwa sababu ya kiwango chake.
Yeah.
Lakini inaonekana wachezaji wote hao wanne niliowataja, si tu kwamba hawajaziba lile gap, lakini hata kujihakikishia namba ya moja kwa moja kwenye kikosi imekuwa ni shida kidogo.
Nafasi. Ngo.
Ili tatizo linaweza likawaathiri leo pengine.
Kwanza mimi na mtazamo tofauti. Sifa mojawapo ya timu imara, timu yenye vile vigezo vya CAF tumetoka kuvisema kila mara ya Simba,
Ndio.
unatakiwa ufanye uwe na kitu exceptional, yani ufike tu uko kwenye first level. Yani hiyo sio sifa ya timu imara. Miquissone alikuwa anakimbiza hapa. Miquissone si miongoni mwa waliong'ara katika michuano ya Champions League iliyopita kwa mujibu wa CAF wenyewe, sio tu Tanzania. Al Ahly kule hana uhakika wa kuanza. Sio mbaya, ila amekuta timu strong, iko imara, ufike tu paa upate namba. Mifano iko mingi, tukihitaji hapa ni mingi mno. Yaani ukienda kwenye timu imara, timu iliyokamilika ambayo yenyewe inajazia mapengo, wewe uweze ukafika tu uanze tu moja moja kirahisi hivyo, haiko hivyo. Lazima jasho litoke. Hata Miquissone alivyokuja Simba hakuanza tu nani. Hata Chama alivyokuja hakuanza tu nini. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine sio mara zote akija tu mchezaji tayari afiti kwenye mfumo na sasa hiyo awe star. Atahitaji muda afiti, kuna mazingira ya uwanjani, lakini kuna mazingira hata ya nje ya uwanja ili ujue unaendana vipi na timu. Kwa hiyo hilo ninaweza nikaona ni miongoni mwa sababu. Kingine, mwalimu akishakuwa na wachezaji wengi, ana pool kubwa pale, kuna game plan kulingana na mpinzani unaenda kucheza naye.
Sio kila mechi lazima awe fulani na fulani na fulani, kwa sababu kuna mechi nyingine hazimuhitaji huyo, zinamhitaji fulani kulingana na malengo. Tunazungumzia kwa mfano benchi la ufundi sasa hivi kuna Pablo. Amekuja tu mechi na Ruvu nafikiri. Ni mgeni, hawezi kuleta mbwembwe, aanze sijui nini. Yaani kuna mchezaji mgeni anaendelea kuadapt timu, we mgeni alafu mnaita ugeni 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 ugeni. Kuna malengo ambayo ili kuiweka timu katika rhythm sahihi unatakiwa kushinda. Ushindeje hiyo utajua huko, lakini lazima kushinda. Alafu kishashinda sasa ndo unaanza sasa udambwi dambwi hapa hapa hivi unaanza mbwembwe. Lakini kama unafungwa wewe hata uje vipi watu hawatakuelewa, na sio watu wa Tanzania tu, dunia nzima mashabiki wa soka. Kitu cha kwanza nataka kushinda.
Kwanza kushinda.
Vingine hivi vitakuja baadaye. Wakishashinda sasa ndo wanaanza. Kama Yanga na Geita ile, watu tunashinda goli moja. Maana hicho ni kitu cha ziada, ila wameshinda. Ila wewe cheza mpira wako mtamu kweli kweli, alafu umefungwa 2-1. Wanasahau. Hii na Jwaneng hii ambayo watu wanalalamika nini? Simba imefanya kila kinachostahili pale.
Waliposesi, yes.
Mechi na hata na nani hii hizi za kwenye ligi na ya sare ya hata na Coast hata wanafanya, lakini mwisho wa siku watu tayari vikao vimeanza.
Naam. Coastal Union.
Simba naona imeanza vibaya, mechi ngapi?
Na hawajapoteza hata mchezo mmoja.
Umeshaona? Mechi hata iliyopita kocha kumbuka pale una 3-0, lakini ni knockout stage na mechi iliyochezwa pale haikuwa na ufundi. Ilikuwa ni kama unasikiaga pira gwaride la Prisons ndio lilopigwa siku ile ya Red Arrows na Simba. Kama manake unapiga mpira alafu huko pale pale unataka kuleta mfumo gani? Hamna cha mfumo hapo. Kwa hiyo unachagua wale ambao watacheza hilo pira gwaride. Kumbe Simba pamoja na falsafa kucheza mpira mzuri, kumbe pira gwaride linachezeka.
Wanaliweza.
Ulimuona Mkude jinsi anavyoingia kwenye maji na kale ka clip kale ka Azam na nani? Ile pira gwaride ile, kwa sababu mtu anayecheza hasa pira kama lile pale siku ile banda lile pengine haliwezi. Yaani kulingana na aina ya mechi.
Ndio.
Labda pitch kama ile tuloiona pale na kusio mabadiliko ya hali ya hewa mpaka kufikia wakati wa mechi. Mwalimu sasa anaweza akawa na luxury ya kumchagua yote. Banda pira ambalo halina dimbwi la maji na nini na nini na ule usofti softi wake pengine anaweza katumika. That's one. Lakini second, kuhusu mechi ya leo, mi bado na matumaini makubwa kwa Simba, kwa sababu Simba siku zote hapa kwenye hii forum tumekuwa tukisema kinachowaponza mara kwa mara huwa kuna kitu inaitwa complacence, kujiamini kupita kiasi.
Kupitiliza, yes.
Hicho ndo kiliwakosti dhidi ya Jwaneng, kiliwakosti dhidi ya Kaizer Chiefs, kiliwakosti dhidi ya UD Songo. Sasa hilo darasa ushajifunza mara tatu mfululizo kwa machungu na damu na jasho mpaka na kutikisana. Sidhani kama watarudia tena. Kama watafungwa, watafungwa kwa kuzidiwa mchezo, sio ile kitu kinachoitwa kujiamini. Sasa tukija kwenye mchezo wenyewe, Simba mimi naiona iko mbali mno kulinganisha na Red Arrows.
Ndio.
Ule nani katika mechi zao za nyumbani Red Arrows kwenye ligi, japokuwa sina hakika kama wanatumia uwanja watakuwa wanatumia ule uwanja mwingine, lakini overall ni nyumbani. Jwaneng wamecheza, I mean Red Arrows wamecheza mechi 12, wanashika nafasi ya 9 hivi sasa, wana pointi 17. Katika mechi 12 wameshinda 4. Umeshaona? Lakini katika hizi 12, 7 wamecheza nyumbani. Katika 7 za nyumbani wameshinda 2 tu. Wamefungwa 2, sare 3. Magoli wamefungwa 9. Yaani wameconcede 9, wao wamefunga 7. Haya mazingira yanashawishi shawishi hivi. Lakini na wafungaji wanaowategemea kwa ujumla katika ligi wana magoli 10, wao wamefungwa 11. Katika haya 10 wafungaji wanaotegemea zaidi Chamanga mkongwe miaka 41 na dogo Ricky Banda aliyechangamka.
Mkongwe miaka 41.
Maana kule tayari ashachangamka, wa huku bado ndo anaanza. Kule wenzao washachangamka, maana nako kana miaka 20, japokuwa body morphology yake ni kubwa. Ana magoli 3 huyo Ricky Banda. Chamanga ana magoli 3. Lakini Chamanga anacheza dakika nyingi zaidi na ndiye mpiga penalti. Yaani kuna katika matatu kuna penalti. Yule Ricky Banda anacheza dakika chache lakini ana goli 3, sio za penalti, sio za set piece. Leo hii Chamanga hachezi. Kama unamkumbuka ni yule mwenye namba 35, ana bulldoze, anacheza foul nyingi sana za kujificha. Siku ile alipata bahati tu kumaliza mechi.
Sana. Hapo kabisa kabisa kabisa.
Umeona? Ana rafu mbaya kweli kweli. Ndio alomuumiza nani Peter, Israel Mwenda, Manula, nani pia nani Sultan
Manula, Sultan
Wow.
Pasco alikutana naye yule.
Pasco wao
Ni mzuri sana. Hachezi leo kwa sababu amesha accumulate kadi za njano nadhani 2, hayupo.
Mm.
Lakini pia kuna Prosper Chiluya.
Mm.
Huyu ndo yeye akiwa na Chepeshi Benedict ndo huwa wakienda mbele, alafu wale wengine wanaingia kwenye half space kwa maana kina Alidu Kayembe na huko kina Felix Bulaya, alafu wao ndo mabala yenyewe wanaanzisha pale.
Mm.
Huyu huko hayupo Prosper, lakini leo anaweza kacheza Kebson Kamanga Ni Zambian football, ni left footer mzuri sana huyo. Kwa hiyo anaweza bado akaofa kitu ambacho alikuwa anafanya Prosper. Lakini pamoja na yote naona kabisa kwa rekodi hizi Simba wanaweza kupata matokeo wanayohitaji. Kwa sababu Simba wanahitaji nini? Wanahitaji kufungwa 2-0, wanahitaji kufungwa 1-0, wanahitaji sare yoyote, yani wamepita. Kama ningekuwa mimi, ushauri wangu waache hii dhana ya kucheza labda nini 4-5-1 sijui nini, yani zile za kupaki basi. Wacheze. Yani njia nzuri ya kuwazuia wale ni kucheza, kwa sababu uwanja ule uko mzuri na Simba ndo mahala pake.
Cheza.
Yani katika Pablo ukitaka kumuona vizuri sasa, kipimo kizuri ni pale, kwa sababu Mwanza tunaweza tukawa tumemuonea Kirumba. Unatakiwa ushinde na ameshinda. Baada ya dakika 45 akaona isiwe tabu, tumalize na mechi na ushindi. Lakini hii ya waliocheza na Red Arrows hapa da siku ile mvua ikanyesha, huwezi ukampima mtu.
Huwezi.
Utampima jinsi ya kuwajaza mzuka wachezaji wacheze mguu wa shingo mguu wa roho. Leo pale ule uwanja ule ufundi upo, lakini mentality ya kulinda ushindi wao imetamalaki kwa timu nzima. Kwa hiyo hilo nao ni matumaini, kwa sababu mpaka CEO Babra ukimsikiliza anazungumza kama kocha sasa. Anasema kabisa tumejipanga kudefend
Yeah.
Kulinda ushindi wetu.
Ni wetu.
tuwe defensive kwenye ushindi.
Da, mimi nimeshtuka hiyo.
CEO huyo. Sasa kama CEO hiyo message ya kiufundi imempata, vipi kuhusu Mkude? Vipi kuhusu
Mzamiru.
Kwawa.
Mzamiru? Kwa hiyo ina maana hiyo ipo kwa wachezaji wote, mentality ni kulinda. Hasa unapozungumzia ulinzi, upo aina nyingi. Tusikariri ulinzi wa aina moja kwamba labda utapaki basi. Simba sidhani kama atapaki basi.
Tusikariri ulinzi wa Mourinho.
Kuna ulinzi wa kuanzia kule kwenye nani, unafanya high pressing
Eneo la ushambuliaji.
High pressing, yeah.
kule kule. Umeshaona? Lakini kuna ulinzi ule ambao nyinyi mnakaa na mpira tu. Unaweza sio na madhara lakini mnao nyinyi. Sasa nakufungaje mtu kama mpira unao wewe? Yaani amechukua Manula kampa miongoni mwa walinzi wake wakati atakao kuwepo. Maana Simba nao wana luxury.
Yeah.
Ukimchukua yoyote ana deliver. Kwa sababu Kennedy amna mechi amechezeshwa akanyoshewa kidole, anacheza
Kennedy. Akaregi.
Amna.
Ni kweli.
vizuri. Umeona eh?
Hakuna.
Inonga ndo mama mama. Bala yeye ana vitu vya ziada vya kudrive. Ache Onyango tangu arudi amerudi yule yule hivi karibuni, anacheza vizuri sana, aerial balls anazicheza nini, labda sio mzuri katika udambudambu ule kucheza cheza, sijui mpasi hapa mpasi hapa, umeshaona.
Onyango.
Nani Wawa mzuri japo mipira ya juu nimewahi kumsikia mtu na mimi nakubaliana naye, huwa saa nyingine anaenda kwa kuvizia, yani mjanja mjanja mipira ya juu, ila anajua kwenye zonal areas za kusimama, na ni miongoni mwa wachezaji wawili mimi naona Simba wazuri sana wa mipira ile defensive splitting passes,
Sultani. Marking. Pass.
Yes.
Wawa na Mkude.
Na Mkude.
Umeshaona? Hawa mimi ndo na identify kwenye Simba pale, hawa ndo wanaziweza hizo. Sasa pasi za vile huwa zinaruka line za defensive line
Hata mie binafsi.
Line zote.
za nani, za opposition.
Mesha.
Sasa ukiwa na mtu kama Kagere ambaye hataki, Kagere anaathirika kama mnachelewa chelewa, unajua.
Ndio.
Yeye ni akiwa kule ameipata.
Mkicheza pasi mnamchelewesha.
Sasa zikizipata za vile, that's nice. Kwa hiyo naona Simba ina mazingira yote ya kufanya vizuri, lakini hapa sisi ni wazoefu. Zipo ambazo tumezungumza hivi hivi alafu mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo sasa wafanye haya tunazungumza basi wasitumbue.
Mambo ya joining ya.
Nimetaja takwimu hapa. Takwimu. Simba ni masikula, Simba ni litembo wale kasungura kwa takwimu.
Yeah.
Sasa wale pale kwao pale ligi wamecheza mechi 7, wameshinda 2 tu. Wamepigwa 2, sare 3, wamekung'utwa goli 9 pale. Alafu wameshinda goli 7 tu. Chamanga anamtegemea hayupo. Nani huyo wa kushoto Prosper hayupo.
Prosper
Umeshaona?
Atakuja Tembo.
Kipa sijui kama Tembo sasa huwa anaingia Tembo.
Sikuna Tembo ataingia.
Maana kuna Tembo yule nani Edwin.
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 Yule huwa pale wanafanya tactical switch. Huwa wanaanza 4-4-2 Diamond. Wanaenda wakiambulia ambulia pale, wakitaka wanaoyataka. Anakuja Tembo na mara nyingi walikuwa wanamuingiza dakika 87. Anatoka Alidu Kayembe. Anaingia yeye ambaye ni defensive midfielder.
Ingia Tembo. Fedi.
Kwa ufupi mpango kazi wao pale unakuwa wa 5-3-2.
Tubu.
Kule mbele anakuwepo Joseph Phiri na mkongwe Chamanga
Chamanga.
Chama.
ambaye yeye yupo leo nahisi ataanza Rikibanda dogo na Joseph Phiri pale mbele.
Mi sidhani kama Tembo atapata nafasi kwa sababu mchezo wa leo wale mabwana wanataka magoli.
Wanataka ndio hicho ninachokisema, wanataka ushindi.
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni sahihi kumtumia. Wanaweza kumtumia hatu wapangii, lakini kwa namna
Sio sahihi. Lakini hawawezi kumna.
Hatuwalazimishi.
hatuwalazimishi.
Wakitaka magoli aanze yule.
Lakini kama wanataka magoli sidhani kama Tembo leo anaweza akapata nafasi.
Aanze wakitaka magoli. Kwa hiyo Simba mingi kupo kwenye benchi la ufundi au wakanisikiliza. Ulinzi wao tuliousikia ule usio ule wa kupaki basi.
Sababu watakuwa wanajipa tu wakati mgumu usiokuwa na sababu. Basi nao sometimes ni gambo. Basi ina kawaida ya kujifunga, basi ina kawaida kutengeneza penalty.
Paniki.
Unaona?
Kwa sababu mnakuwa pale kwenye box panakuwa congested.
Dead balls nyingi sana.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Yes. Mnazingwana wenyewe. Hata kutegeana mpira wakati mwingine.
Yeah, ni kweli.
Simba nini silaha yao na ambao wanapaswa waitumie wala wasiogope ni kumiliki, ni kushambulia. Walau dakika 45 za mwanzo, alafu angalie kipindi cha pili.
Ramona Morrison.
Baki kwa nini uogope? Wala hawezi kupiga goli 4. 4 bila Simba. Itakuwa kashfa ya ajabu.
Lakini tumeyaona.
Tumeyaona, lakini sasa
Umesema kitu hichi hichi.
hata mpaka dakika 45 hivyo alafu angalie ngapi ngapi.
Jamaa.
Wakiwa na sare au wana goli kamoja, basi wafanye zile tactical delay nyingi. Pata mpira umegonga huko. Kinachowatisha pale ni psychological threat tu wale nani Red Arrows. Maana wenyewe wanaongea Simba tunaona sio kawaida ukilinganisha na msimu uliopita. Yaani wanachukua chukua maneno haya wanasikia sikia mtaani. Kwani Simba kimepungua nini baada ya kupungua Miquissone na Chama?
Chama.
Wangeathirika zaidi Simba kama bado wangekuwa wanacheza style ile wakati Miquissone na Chama yupo.
Hawachezi style ile.
Hivi karibuni wamebadilika Simba.
Badilisha mfumo.
Wanakwenda faster golini kwenye final third ya wapinzani.
Pinzani.
Kweli.
Na ndo hapo unamuona mtamu Kagere. Kagere haumwi yupo. Kwa hiyo vyovyote vile likitokea la kutokea huko, hamna hata mmoja kuwatetea benchi la ufundi Simba. Na washaambiwa na Pablo anajua kipimo chake sio hapa.
Ni kweli.
Nadhani finali. Umeshaona? Sijui kama ni nusu na hizi finali kwa shirikisho.
Na inawezekana.
Kwa hiyo ninavyoona, lakini kingine ningeomba Watanzania wote tuiombee Simba kwa sababu ifuatayo, bila kujali itikadi. Hapa tunapozungumza nchi yetu ina pointi 27.5 katika zile utaratibu wa kuingia katika timu 12.
Ndio.
Anayetroti nyuma yetu anaitwa Cameroon. Cameroon iko mbali kidogo, ana pointi 16. Lakini ana timu bado ipo Cotton.
Cotton.
Wako kwenye shirikisho.
Cotton de Garo.
Sasa Simba sisi tuombe ikiingia tu kwenye makundi, alafu tufanye iwe mkiane kwenye hilo kundi, itakuwa na 0.5 ambazo kwa mwakani tutazidisha mara 5, itakuwa 2.5. Hizi nyingine zitapungua kwa sababu ya coefficient ile. Mwaka ukienda tumesema inapungua cha kuzidishia.
Mwaka mmoja unaondoka.
Ehe. Hesabu zangu nilivyojumlisha, Simba wakiingia tu tutakuwa na pointi 23. Yaani hapo ndo imefanya vibaya.
Bye.
Yaani baada ikishaingia kwenye makundi, alafu ifanye vibaya, tutakuwa na pointi 23 mwakani.
Makundi. Tatu.
Umeshaona? Hao wana pointi 16 Cotton. Kwa hiyo nao wakiingia tu tayari hapo itakuwa unachukua 0.5, maana uzuri wao nyuma huko Cotton na 0 0 0, hii miaka iliyopita kwa hamna kitu. Ule mwaka wa kwanza katika ile mitano ya ranking wana ka point kamoja. Sasa mwakani kanaondoka ka. Kwa hiyo wanakuwa na 0 0 0, anabaki huyu Cotton. Hapa sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tusiwe selfish, kwa sababu baadhi ya hizi timu hizi wao wanaona ya nini hata afungwe shauri yake, kwa sababu sisi tuna uwezo wenyewe kuchukua. Tusiwe selfish, tunataka pia waende tena biashara wameharibu wenyewe.
Makundi.
Hata wakipata tena itaenda timu nyingine kwa sababu ya adhabu, bila shaka kama ipo, sijui maana haijatangazwa.
Uwezo tu.
Mpaka sasa haijatangazwa.
Lakini tunatamani ziende timu 4 pale kama ilivyokuwa msimu huu, kwa sababu mwisho wa siku timu zikija hapa kuna kitu inaitwa multiply effect. Hiyo timu ikija itapanga hotelini au guest whatever, kuna usafiri, watanunua vyakula, wataenda kula bata pengine.
Watanunua usafiri, vyakula.
Mwisho wa siku zile hela zinapatikana, watalipia visa.
Watalipia visa kama wanaingia kote kwa visa na nini.
Yes, yes, yes.
Yes, kuna mambo yatakuwa. Nimekupata vizuri sana.
Kwa hiyo tuwaombee Simba wafanye vizuri.
Bana, dua zetu zipo pamoja na Simba.
Inshallah.
Mimi dua yangu nitairewind nyuma kidogo mpaka mwaka ambao binafsi nilikuwa niko darasa la kwanza, mwaka 1993 nilipiga dua ya kuiombea Simba.
Kabisa.
Na kwa sababu nilikuwa sijui mfumo rasmi wa kuiombea dua, nilichofanya mimi nilishika rozari nikaisali nzima kama utaratibu ulivyo.
Selatwa.
Alafu nilipomaliza nikasema Mungu isaidie Simba. Walikuwa wanacheza na timu moja ya Angola, sikumbuki jina mwanzo, lakini mbele ya
Recreativo de Libolo
Atletico
Viakao.
Atletico Sports Aviacao
Aviakao.
Atletico Viakao walikuwa wanacheza nao, na moja ya sababu ya mimi kuomba ni kutokana na gazeti moja la hapa Tanzania, kama si wasaa basi mfanyakazi, walikuwa wameandika watu hatari wa hiyo timu, akaekwa goalkeeper anaitwa Kanka Vemba.
ASA ASA. Dimba. 3. Klemba. Alafu kuna winga.
Wakaandikwa wale majina kidogo yakanitisha, ikabidi nipige sala kidogo. Nashukuru msimu ule walifika hatua ya fainali. Kwa mwaka huu tuungane mimi na wewe ambao unanitazama, wafanye vizuri, tuendelee kuwa na alama zetu nyingi, points, kwa maana ya zile nchi 12 ambazo zinatoa timu 4, kwa maana ya 2 kwenye klabu bingwa na 2 kwenye kombe la shirikisho.
Ankavemba.
Tukifanikiwa katika hili, basi maombi tutayabadilisha, tutayatwist kidogo, kwamba angalau basi kwa fedha zile za maendeleo ambazo Wenzetu wa TFF wanakuwa nazo, watenge bajeti kwa timu zisizojimudu michuano ya kimataifa, alafu wawakate taratibu kwenye viingilio vya ndani ili hizo timu zisikwame kama ambavyo walikwama biashara. Yaani tuweke utaratibu wa kusaidia, maana tukizungumza timu nne ukiondoa Simba, Yanga na Azam, kuna wengine kidogo michuano ya kimataifa wanajikongoja. Sasa kama kutakuwa na tofauti ya hizi timu tatu, akaongezeka mmoja wa nne au wengine wawili, mmoja asiwepo kati ya hawa watatu, kuwa na utaratibu wa shirikisho wa kuzisaidia hizi timu kufanikisha michezo yao ya nyumbani na ugenini wa kimataifa, alafu wenyewe waangalie namna ya kucompensate kwenye gate collection, kwa sababu biashara kwa namna walivyoanza, pengine sasa hivi tungekuwa na timu mbili tunatarajia ziingie kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Yes.
Biashara wamefanya vizuri sana mpaka hapo walipoishia. Tunajua hamkukoma kwa sababu ya uwezo wa kucheza uwanjani. Basi na mwakani kama tunasubiria kama kutakuwa na adhabu, muendelee pale mlipokuwa mmeishia. Kama kutakuwa na adhabu, basi yoyote ambaye atapata nafasi hiyo na yeye aweze kufanya vizuri. TFF najua mnatusikiliza na mnatamani kuona soka linakuwa, basi kama zile fedha za maendeleo bado zipo, maana kuna kipindi zilikuwa zinakuja kutoka CAF, kama zipo na hamjabanwa na majukumu mengi makubwa, najua mna kituo Tanga, mna kituo Kigamboni, basi tuangalie namna ya kutenga kafungu fulani kuzisaidia hizi timu ambazo zinaonekana kidogo kujihudumia, kujigharamia nje ya nchi bado ni mtihani. Tuchukue hiyo nafasi, kwa maana TFF mchukue hiyo nafasi, alafu muangalie namna ya, kwa sababu kuna pesa zinatoka kwa wadhamini wa ligi kuu zinakwenda, kuna pesa kutoka kombe la shirikisho la Azam Sports zinakwenda kwenye vilabu. Muangalie namna ya kukatana katana humo kurudisha pesa zako ili mambo yaende. Au una la kuongezea hapo?
Ya hilo la msingi, lakini kingine kuna kitu naita nani, planning, mpango kazi wa kila mwaka, kila klabu. Huu wajibu klabu wasiuvue. Hivyo unavyoshiriki ligi, kwa nini uje ukifanikiwa unaona kama ghafla kwako? Yaani kama vile unataka kuoa. Kuoa sio kama msiba huko huko. Ushapanga kabisa harusi itakuwa tarehe fulani.
Tete fulani.
Au tuseme mwenza wako amepata ujauzito. Unajua after 9 months ana deliver kama kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa.
Kienda pesa yako.
Sasa inakuwaje wakati wa kujifungua unaweza kuhangaika, bwana ni azime mke wangu unajua amejifungua. Namaanisha klabu zina wajibu.
Anataka kujifungua.
Tuongee kihuruma huruma, lakini ni wajibu. Unajua ukishakuwa kiongozi kwenye klabu una mambo mengi, mojawapo msimamie mipango ya klabu. Tunashiriki ligi. Kwa nini mnatarajia mshuke? Mnatarajia mwe top 4. Mkiwa top 4 consequences zake ni nini? Ni kwamba miongoni mwa awadi mtakayoipata ni kwenye kushiriki michuano ya kimataifa.
Kafu ya
Je, likija hilo mmejipangaje? Timu yenye hadhi ya kuingia top 4 unakusaje nauli? Maana wewe hujaitumia vizuri hiyo goodwill yako as a club. Yaani viongozi piga au hapa mimi nawashindilia nyundo ndo tatizo. Yaani vinginevyo wamechukuliwa bahati mbaya basi kuongeza hizo club. Wawe na mipango kazi. Maana ni swala la mwaka. Yaani hapa sasa hivi hata timu ya Mkiani Mtibwa inatakiwa ianze kuwaza kwamba ikipata nafasi ya kushiriki inafanyaje?
Fanyaje?
Sio ifike sasa unaanza kumtafuta Kabombe, sasa nauli tunafanyaje? Kabombe hawezi kwenda mbinguni kupitia wewe kwenye soka. Ni kitu kitu muahidi Kabombe, ukifanya hivi logo yako ya Kabombe itakuwa 1 2 3 na hivi na hivi na hivi. Maana yake hapa utakuwa umespread kwa potential nani makampuni sponsors.
Sponsors.
Katika 10 100 unaweza ukahiti 2 3, nani atakataa kujiassociate, kujinasibisha na mtu ambaye anawakilisha nchi kimataifa?
nchi.
Kwa hiyo Mtibwa maana ndio ana pointi 2 huko mkiani pale. Kama namtaja Mtibwa maana yake hapa katikati hamna anayesalimika katika kikombe hiki.
Anayesalimika
Usibebeshe mzigo TFF ile maendeleo. So hii ikusafirisha sasa, tunaweza tukaitia mtihani. Klabu zijipange, waache mambo ya omba omba. Yaani neno ufadhili ujue ndo linaathiri. Bado tuna kitu kama ufadhili. Utasikia watu wa Dar, jamani tuchangie timu yetu. Wazo zuri. Una uhakika kila mtu wa Dar anapenda timu yako? Yaani mtu anaweza akawa Dar tofauti na wenzetu huko.
Lakini sio mwenyeji wa Dar.
Yuko Dar, mimi mpenzi wa Namungo. Niko Dar, mimi mpenzi wa Mtibwa. Sasa kwani lazima nikusaidie wewe Azam kwa sababu upo Dar? Mimi burudani yangu haipo wewe ukishinda. Burudani yangu mimi nikishinda Mtibwa.
Tamungu.
Yaani nimetoa tu mfano. Maana nieleweke vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mchezo wa soka haujakaa kihuruma huruma na ufadhili ufadhili, hapana, ni business per se.
Sawa sawa. Tuna mapumziko mengine, tutakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi tuna mambo makubwa Matatu. Tuna michuano ile ya CANAF kwa watu wenye ulemavu, tuna mechi za ligi kuu mzunguko wa 8 zimeshachezwa 2 na leo kuna michezo miwili, lakini pia kuna michuano ya mabunge ya Afrika Mashariki. Tutaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu ambao wako Arusha, kama watakuwa tayari tutajiunga nao. Mambo matatu kwa ajili yako, tuko wote mpaka saa 4:30. Mimi ni Pascal Kabombe, tutaenda kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea. Na tukiwa tumerejea tena, lakini nimepata taarifa hapa kutoka kwenye akaunti ya Instagram ya TFF. Kikosi cha timu ya taifa kimetangazwa. Kikosi cha Taifa Stars cha wachezaji 23 kitachoingia kambini Disemba 6 kwa maana ya kesho, kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kusherehekea miaka 60 ya uhuru dhidi ya Uganda. Sasa mabadiliko hapa ni neno Uganda. Kwa sababu mara kwanza ilikuwa kwenye matangazo hata hapa kwetu ilikuwa ni Kenya, na nakumbuka kuna mzee mmoja amecheza mchezo kati ya Tanzania na Kenya siku ya uhuru wenyewe 1961 na yupo hai, anaitwa Kikwete ya Kukweti yule. Somebody ya Kukweti anakuaga kwenye malumbano ya hoja wakati mwingine pale ITV. Mtu mzima sana, alikuwa kwenye timu ya taifa ile iliyocheza siku ya tarehe 9 Disemba dhidi ya Kenya.
December 1961.
Alicha.
Yule mzee bwana yupo hai mpaka leo, wakati tunatimia miaka 60.
Safi sana. Bwana.
Sijui atakuwa na miaka mingapi, maana tangu amecheza mpaka sasa hivi miaka 60.
60. Kwa hiyo
Sasa jumlisha na miaka ambayo alikuwa nayo.
kama 20 hivi 80 hiyo
Itakuwa 80 plus.
Na zamani watu wanacheza wakubwa, unajua kutoka daraja la tatu mpaka
timu ya taifa.
asema kipindi kile bado ilikuwa ni ligi ya taifa, kwa sababu ligi ya taifa yenyewe 65.
Imeanza 65 ndio imeanza rasmi.
Kwa hiyo ilikuwa ni timu tu za bana.
Hata ligi ya taifa haipo kwa hiyo.
Yule mzee yupo na najua utaratibu utafanyika tuweze kumpata huyu mzee kidogo atupe madini bana.
Ndio.
Unajua wazee hawa nao wanaisha,
Yeah.
5 5 61.
wamebaki wachache sana. Kupata mzee kacheza timu ya taifa mwaka 61 si jambo dogo bana. Wametangaza wachezaji 23 na naomba nikutajie kwa sababu ni habari imeingia punde. Goalkeeper walotajwa ni Metacha Mnata wa Polisi Tanzania, kuna Harun Mandanda wa Mbeya City, kuna Musa Mbisa wa Coastal Union. Mabeki kuna Nathaniel Chilambo wa Ruvu Shooting, Kevin Kijiri wa KMC, Hans Masudi wa Coastal Union, Nixon Kibabage KMC, Oscar Masai wa Geita Gold, Abdurazak Mohamed wa KMC, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Abdulmajid Mangalo Biashara, Nashon Naftal ni midfield sasa hawa, Nashon Naftal Geita, Tarik Simba Polisi Tanzania, Sospita Bajana Azam FC, Hassan Nasoro Maulid wa Dodoma Jiji, Abdul Hamisi Suleiman Sopuyu wa Coastal Union, Meshak Abraham wa Kagera Sugar, Cleophas Mkandala wa Dodoma Jiji, Dennis Nkane bwana mdogo huyu wa Biashara United, Rashid Juma wa Ruvu Shooting, na washambuliaji ni Vitalis Mayanga Polisi Tanzania, Anuari Jabiri wa Dodoma Jiji na Relent Lusajo wa Namungo.
Kevin Kijiri. Kibabake. Kwa goli jana. Mshara. Mastrika hao. Rashid Juma.
Nadhani kimetengenezwa kitalu. Yaani mimi kwa haraka haraka hichi
Yeah.
Hamna wachezaji.
kikosi kinakiita kitalu.
Yeah.
Kwamba unaangalia mche, unachukua unachanganya na miti mingine kwa ajili wewe umekionaje Kingoba?
Yes.
Tuanze na Kingoba.
Kama ulivyosema ni kikosi cha kitalu, kwa maana kwamba ukiangalia huo muunganiko huo ni wachezaji fulani ambao kwenye ligi sisi tunaofuatilia, na wewe ni miongoni mwa wale wanaofuatilia zaidi, unawaona na unawajua vizuri.
Na
Ni wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye ligi yetu sasa hivi, na wengi hawakupata hizo nafasi. Wapo wachache humo, hawazidi wa 5 6 ambao 7 walikuwa wanaingia kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo naona kocha kama alikuwa anawaangalia pembeni ya hao ambao amewatumia kwenye hizi michuano ya kufuzu ya kombe la dunia. Kwa hiyo ameona ni wakati wa kuwajaribu Kwa maana kuwaingiza kwenye huu mchezo, aendelee kuwatumia kwa siku zijazo kwenye kikosi kwa mechi zitakazojitokeza mbele za michuano ya kimataifa hiyo ambayo tutakuwa tunashiriki. Kwa hiyo kwangu naona kabisa anawapa fursa ya kujiamini kama wachezaji, kuongeza uzoefu wao na kuwaweka akiba kuwatumia katika michuano inayokuja.
Fudikira, mara nyingi michezo kama hii unatumika kwa lengo pia la kuangalia watu wengine wa kujaza kwenye kile kikosi cha mwanzo.
No.
Kuna ambao ulitamani wangepewa nafasi hiyo, labda una jicho lako na wewe nje hao 23?
Kwa kweli si sana. Naweza kusema kwamba ni kikosi ambacho hata mimi nakikubali. Sijamfuatilia sana Harun Mandanda. Sijamfuatilia sana. Eneo hilo nilikuwa nimemfikiria huyu kipa wa Makaka.
Ruvu Shooting.
Mohamed.
Makaka kipa wa Ruvu Shooting Mohamed.
Shooting.
Yeah, nimemfikiria huyu kipa kwa sababu ya ushujaa wake.
Save.
Kipa ni shujaa. Anyway, siwezi kucomment sana kwa sababu sijamwangalia Mandanda. Kwa hiyo naona kikosi kiko sawa tu na ni vizuri, nafikiri wamefanya vizuri kwa sababu wanaita wenzetu Waingereza wanaita kuwa groom wale ambao huwa hawaingii, kuwaingiza sasa nao wapate taste ya kuwa kwenye kambi za Taifa Stars na hatimaye kucheza. Inawapa morali na siku nyingine watakuwa, siku za mbele watakuwa wana push ili wachaguliwe kwenye vile vikosi. Kwa mfano kuna mtu kama Nkane pale, tunajua
Nimefurahi sana, nimesoma jina lake hapa nikatabasamu.
Waingereza wanaita speedster. Yule kijana ana mbio sana, ana kasi sana. Kwa hiyo nafikiri kikosi kizuri, tutarajie kuona mchezo mzuri. Tutaona kitu tofauti. Itapendeza kwa kweli kutazama mchezo.
Yeah.
Rama, wewe kwako kuna ambaye ulitamani na yeye angekuwepo hapa aonekane?
Yeah, kwa sababu kwanza nimefurahi sana hivyo walivyofanya, kwa sababu wengine wapate nafasi waonekane.
Ndio.
Sababu kutoka hapo unaweza kukuta kuna ambao ndio imetoka hii.
Moja kwa moja watabaki huko.
Wanajitwalia majimbo. Yes, kwa sababu kiukweli kabisa ligi kuu ya msimu huu sijui hela za Azam na wadhamini wengine zimeongeza hamasa.
Hamasa, chachu ile.
Hamasa ipo.
Ukiziangalia yani hamna mechi uangalie hivi ukose walau wachezaji watatu wanne wanao excel katika kiwango cha juu mno. Kwa hiyo katika hawa 23 kwa mimi ninavyofuatilia ligi, mimi kwangu ni tiki, lakini ningetamani sema kwa sababu idadi ndio hiyo, hamna vijanja na mechi yenyewe hiyo moja. Lakini kuna beki mmoja anaitwa Emmanuel Charles, namba 3 naye wa Namungo.
Ndio. Kwa Namungo.
Excellent.
Alikuwa Mbao, akachukuliwa Azam, amepelekwa Namungo kwa
Yeah.
Yes.
mkopo.
Mungu kwa
Yeah. Yaani inaelekea nchi sasa tunaenda kuwa na utajiri wa mabeki namba 3 kwa sababu washakuwa wengi wengi.
Wengi wengi, yes.
Sasa tatizo la mbuyu uliokuwepo pale, unapiga kiwango cha juu mno Shabalala, lakini pia kuna beki mmoja wakati wa Geita pamoja na performance yao mbaya. Yeye kama mmoja mimi kwangu mimi namuona outstanding performer na anafika kwa wakati. Sikumbuki jina lake la kwanza, lakini ana Chalugala au Chalunini, something like that. Ni beki wa kati hivi, mrefu hivi. Anafika sana aerial balls na nini, communications.
So Chilo Mkama
Hapana Chilo. Chilo sio beki wa kati.
ni wakati.
Ni wakati. Kuna mwingine okay.
Tena wamemtoa EF last season alikuwa EF. EF.
Kuna yule, kuna tall moja inaitwa Chalugala, sijui Pius, sijui. Ni ya, kuna huyo. Lakini pia George Mpore naye amechangamka. Umeshaona? Kwa hiyo ukiokota goli unaweza ukajikuta unatengeneza wa 23 wengine hapa fast fast.
wengine
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni safi sana kwa sababu kumbe wakati mwingine watu wako chini hivi. Maana tusihukumu wachezaji kwa performance ya timu. Tunamzungumzia Mbisa, timu yake imeshuka daraja na ndio iliongoza kukandamizwa magoli.
Kweli.
Magoli zaidi ya 60 msimu uliopita Mwadui.
Na afu ndio aliongoza, pamoja na kwamba ndo kipa alifungwa magoli mengi, ndo kipa aliongoza kwa save.
Kwa save, yes. Umeshaona?
Ni kipa naye ni kipa brave sana.
Yeah.
Kabisa kabisa. Kwa sitaki kuzama sana kwenye Coast, najua utakuja kwenye mechi wanacheza namba ya kwanza, lakini miongoni mwa mtaji wao Coast, kwa sababu nyuma ni miongoni mwa timu ina perform vizuri mno kwenye
Ni golikipa.
ukuta.
backline, ni pamoja na golikipa Mbise. Kwa hiyo ni jambo zuri sana hili. Ni platform nzuri kwao.
Sasa mimi nisiulize tu na mimi nikaa kama vile hamna na mimi nilotamani awepo. Kama vile mimi sio Mtanzania au mimi sifuatilii ligi ya kwetu.
Na wewe una cha kwako.
Na mimi walotajwa wote nimewapitisha. Yaani sina dauti hata na mmoja wao. Lakini wanadamu na sisi tuna vipenzi vyetu. Niseme tu binafsi kwenye eneo la midfield nilitamani kumuona Zuberi Dabi wa Ruvu Shooting.
Yeah.
Shooting.
Ni midfield ambaye
Hamisi Nyenye.
Yule mnyenye.
Hata kwenye kile kingine ukiondoa kikosi hiki nilitamani awepo.
Kabisa.
Ni mmoja kati ya watu ambao midfield holding pale, yes, unaona hapa ndio. Lakini pia kwa kikosi hiki kupata experience mmoja wa juu kama Shabani Msala, pia ingekuwa si mbaya sana.
Yeah.
Sasa ndo vile hawezi kuita watu 50.
50.
Yeah.
Haiwezekani.
Yeah.
Haiwezekani. Kwa hiyo nadhani next time pia tukipata friend match wanaweza wakapata.
Haiwezekani.
Mimi kwa kweli hao wawili ni moja kati ya viungo ambao roho ya Ruvu Shooting iko pale.
Yeah. Ni kweli.
Pale katikati ukijumlisha na Makaka kule.
Mm.
Yes, Ruvu Shooting kwa kweli nguvu yao iko katika hizo nguzo katikati, nyuma, katikati na mbele kidogo kabla ya washambuliaji.
Yeah.
Sawa, tumekiona kikosi chenyewe, lakini kwa zile timu ambazo zitamaliza top 4 bwana, niwape habari tu. Tumepata taarifa hapa, tumeshauriana pia na wenzetu wenye mamlaka. Kama timu yako itakuwa imemaliza kwenye top 4 na unatakiwa kushiriki michuano ya kimataifa, inabidi ukaze msuli. Tafuta wadhamini mapema kwa sababu ligi inaisha mwezi Mei. Michuano ya kimataifa inaanza kuanzia Agosti, Septemba.
Agosti, September, yes.
Kwa hiyo hapa katikati hebu pambana upate wadhamini na nini, na uhakikishie TFF kwamba unaweza ukashiriki. Kama hauwezi useme mapema ili TFF wajue wanafanyaje. Kama ni kutafuta mtu mwingine badala yako ili iwe mapema mapema. Lakini swala kwamba kutakuwa na budget kutoka shirikisho nisikudanganye. Bora tuambiane ukweli. Wakati mwingine wanasema dawa ya homa kali ni sindano japo inauma.
Haipo hiyo duniani.
Kwa hiyo usitegemee huo mserereko kwamba TFF wasema hapana hapana.
Au uchungu.
Kwa pambana, tutafute wadhamini kwenye timu zetu, na kikubwa si wadhamini. Kitu cha kwanza cha kufanya sasa niwape mbinu, na wenzangu bila shaka wataniunga mkono japo siwalazimishi. Kitu cha kwanza, boresha kitengo, yani na hapa nazungumza sana mwenyekiti na katibu wake. Boresha kitengo chako cha masoko kwanza, na uwape, bungeni wanasema hadidu rejea, uwape vipaumbele vya hiyo ofisi, na wasipovifanya waondoe, uwaweke wengine. Na moja hapo ni udhamini wa uhakika wa timu na udhamini wa uhakika wa michuano ya kimataifa. Weka kwenye vipengele vya mkataba kwamba unatudhamini kwenye ligi kwa kiwango hiki cha pesa. Ikitokea tukapata nafasi ya kwenda michuano ya kimataifa, utalazimika na wewe kidogo kujistretch masozi yako ili sisi tuweze kushiriki michuano ya kimataifa. Mengine ni majaliwa, au una la kujazia hapo? Maana sije kawa nimewaburuza.
Yeah. Uko sahihi kabisa, na cha kuongeza, wakati mwingine hizo klabu zenyewe hata bajeti za kurani baadhi ya mambo ya msingi yanawasumbua, kwa hiyo idara ya masoko bado hawajajua umuhimu wake. Wakati mwingine sio lazima uwe nayo kabisa hiyo ya attached uwe unailipa. Kuna kitu inaitwa outsourcing. Yaani unaweza ukachukua, natumia sana jina lako leo, Kabombe Marketing Agency sijui ni nini nini. Mna strike deal kwamba bwana wewe ukituletea shilingi 100, sisi shilingi 10 ya kwako.
Naam.
Pambana, sisi tunataka 1 2 3. Au una outsource hizo kazi, unaweza kupata tu kazi hata zaidi ya mmoja. Kwa sababu wanajua watakachokipata huko kutoka Kabombe Company,
Na wenyewe wanafunga.
Na wao.
ikipatikana milioni 1 ana 100,000 yake. Zipo watu ni maprofessionals katika write ups hizi za nani. Wewe unakuwaje timu ligi kuu ukose nani? Haiwezekani. Yaani wasizungumze lugha nyingine. Unajua tumekalili wanapenda kusingizia mzigo wa timu kubwa. Unajua Yanga Simba bwana nchi, sio kweli. Wewe tu na mipango yako. Mbona Mbeya City kuna kipindi hapa walikuwa na nani? Si mfano ule. Coast mimi sijawahi kuona kwamba hawajapata mdhamini kabisa kabisa hivi karibuni.
Ya, of course.
Haiwezekani.
Sasa wao wana nini, wale washindwa wana nini? Wakati mwingine sasa timu yako wewe ni nzuri kuliko hao wengine ambao wanazo. Sio kwa sababu sijui fans base, kwa sababu iko hivi bwana Kabombe. Kitendo cha Azam kurusha mechi karibu zote, na nafikiri ndio taifa la kwanza linaloongoza Afrika kwa kuonyesha mechi zake za ligi kuu nyingi.
100%.
Nyingi.
Tumepita nchi zote, kwa sababu unavyojua mimi South Africa mwaka gani walionyesha 60% tu ya mechi zao. Sisi hapa kuna mwaka ilikuwa 99% sijui. Na malengo ya Azam ni 100% kama sikosei.
Msimu uliopita, yes.
Hicho kitendo tu peke yake, hiyo ni hela kwako. Kwa sababu huyo anaopenda Yanga huyo, Yanga wachukue ubingwa au hawapati furaha au kufungwa bila kucheza na wewe timu X.
Na wewe.
Ukiwa na mkaba Mayele, sasa hiyo logo ya Kabombe si inaonekana? Kwani jicho litakuwa linaziba kwenye timu X imeandikwa Kabombe, alafu asome tu yule nani wa Mayele.
Na wewe.
Sasa hiyo peke yake inahitaji utaalamu sasa wa kuweka katika maandiko, uonyeshe kabisa mpango kazi, au tuseme kama business plan vile vile. Iko hivi, iko hivi. Ukitudhamini sisi, umuonyeshe sasa utapata 1 2 3 katika Kuweka kwetu, hakitapotea kitu chako. Hasa wengi bado tunaishi kizamani, yani sasa wadau naona wanatutelekeza, mtukumbuke na sisi. Hamna hicho kitu.
Tutacheki na mkuu wa mkoa pale kidogo afanye jambo.
Hamna. Mkuu wa mkoa hana bajeti ya kuendesha timu, atawahamasisha tu siku mbili. Timu ni gharama kuendesha mwaka mzima. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, tuna nusu saa hapa bado nzima ya kujadiliana na wewe, bado tunawasiliana na wenzetu wa Arusha. Tunasubiria kuna mkutano ulikuwa ufanyike wa michuano hiyo wa bunge. Sasa inaonekana mpaka sasa hivi bado. Kama itakuwa tayari ndani ya muda wetu wa nusu saa tuliobakiwa nayo, basi tutakwenda nao live moja kwa moja watueleze ni nini hasa ambacho kinaendelea. Kama watakuwa bado, tutaungana nao kwenye vipindi vyetu vingine. Twende kwenye ligi kuu. Ligi kuu mzunguko wa 8 bwana ulianza majuzi. Na nilowataja wachezaji wawili wale wote wanatoka Ruvu Shooting, na kwa bahati mbaya Ruvu Shooting wakiwa nyumbani wanapoteza. Ilikuwa ni mchezo wa mwisho kwa Charles Boniface Mkwasa kukosa, mara baada ya kukosa ule wa Mwanza dhidi ya Simba, akaja akakosa mchezo ambao walishinda pale Ruvu, ule ambao Makaka aliumia kwa kuingia mpaka kwenye nyavu. Aliumia wakati anakwenda ana dive kwenda kusave goli lisifungwe, lakini bahati mbaya aliumia. Na mchezo wa jana watatu wamepoteza nyumbani 2-1 dhidi ya Namungo. Mchezo ambao Namungo tayari CEO wa timu pamoja na kocha waliambiwa wasiposhinda shughuli imeishia hapo. Yaani tayari wenyewe ndo walikuwa wanaamua waendelee na kazi au waache kazi. Lakini wakaweza kushinda kwa magoli 2-1 ugenini Namungo. Wakati mwingine lugha ngumu zinasaidia sana, tukianza na Kingoba. Maana Namungo Bwana Zidadu ule alitoa kabisa hiyo kwamba CEO pamoja na kocha msiposhinda mechi ya Ruvu ndo tumemalizana.
Inawezekana ni sehemu moja wapo ya kuleta hamasa na sio hamasa, kuwafanya waliolala wazinduke. Pengine kocha na CEO walikuwa na CEO walikuwa wamelala, wanaona kwamba haya matokeo ni ya kawaida tu, lakini wakati mwingine unahitaji nguvu ya ziada kuwafanya waliolala wazinduke. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kuwafanya kuleta hamasa, lakini kuwaambia nyinyi hamwajibiki ipasavyo. Kwa hiyo tuwekeane malengo, mechi hii mkiisha na nyinyi muondoke. Kwa hiyo nao inaonekana pressure ile wakairudisha kwa wachezaji.
Bana vipi tuondoke kweli?
Bana, tunaondokeni, mko tayari tuondoke? Maana naye wale nao wakaangalia wanaoamudu kwamba nyinyi ndo wenzangu. Kama mimi sijaondolewa basi na nyie tuondoke wote ama mwanze nyie kuondoka.
Maana kuna watu CEO kawaleta yeye kwenye usajili.
Kwa hiyo mko tayari jamaa tuondoke wote? Maana nami nitatoa mapendekezo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kuwafanya wazinduke kwa sababu ya mwenendo wao ambao haukuwa mzuri. Lakini kama ulivyosema, tumezungumza hapa, ligi ya msimu huu ni ligi ambayo inaonekana ushindani wake ni mkubwa zaidi pengine kuliko tulivyotarajia. Hamasa hii ya fedha tunaizungumza mara kwa mara imeongeza chachu ya kufanya kila mmoja aone ana nafasi ya kufanya vizuri na atapata fedha zaidi huko mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo iliwazindua zaidi hawa wa Namungo jana kuweza kupata haya matokeo.
Namungo.
Ni bahati mbaya kwa Ruvu, walikuwa nyumbani wameshindwa kupata matokeo, lakini wenzao wametumia hizo nafasi walizopata wakapata matokeo. Kwa hiyo imewaokoa kibarua cha hao wakubwa wawili, lakini pia imewafanya wajiulize pengine kulikuwa na matatizo, wao wenyewe hawakuwa tu makini katika mechi walizopita. Kwa hiyo itawapa nafasi zaidi ya kwenye mechi zijazo. Kwa Ruvu pengine ni kweli wakati fulani unamhitaji kiongozi ambaye ni mkubwa pale nyumbani aweze kuongoza. Baba akitoka kidogo, unajua nyumba inaweza ikawa inapoa. Kutokukaa benchi kwa Mkwasa kunawezekana kulichangia hizi mechi mbili tatu akawa haendi vizuri, kwa sababu sauti yake yeye pale, sauti ya mamlaka zaidi pengine kuliko msaidizi wake na nini. Kwa hiyo pia nayo inawezekana ni athari mojawapo. Ni mshukuru Mungu amemaliza mechi zake hizo, atakaa benchi kwenye mechi inayofuata. Inaweza kusaidia pia kuwaleta Ruvu. Wameanza vizuri ligi, lakini hizi mechi tatu baada ya kufungiwa Mkwasa nao kama tulivyoona alishinda hiyo moja, wakafungwa hizi mbili. Kwa hiyo ni shida pia ilikuwepo. Lakini sasa pengine Mkwasa atakuwa anakuja naye na nguvu mpya baada ya kumaliza adhabu yake.
Ukiacha mechi Fundikira, ukiacha mechi ya Mwanza, pamoja na kwamba Ruvu walikuwa nyumbani lakini walicheza Mwanza, ukiiweka ile pembeni, wamepoteza michezo miwili hapa ya kufuatana. Poteza na Polisi Tanzania, maana Polisi Tanzania walishinda pale kabla ya kuja kucheza na Simba, lakini na Namungo naye anaenda anashinda pale pale. Ukiwa una malengo ya kufanya vizuri alafu unapoteza michezo miwili kwenye uwanja wako na mwingine mchezo mwingine wa nyumbani, Maana ule wa Mwanza ni mechi ya nyumbani.
Ndio.
Hizi mbili uwanja wake wa nyumbani.
Uliozoea kabisa.
Unaona Ruvu Shooting itakuwa ile ya msimu uliopita au ndo taratibu taratibu wanaanza ku
Of course, kama tunavyosema kwamba ligi msimu huu imekuwa ngumu. Kwa hiyo na pia kuna athari ambazo zinatokana na Charles Boniface kuto kuwepo kwenye benchi. Umeona, kuna hiyo athari lazima ipo, hatuwezi kukwepa. Lakini kwa game ya Simba unasema sidhani kwamba wao Ruvu, ingawa msimu uliopita nafikiri waliifunga Simba hapa Dar es Salaam au ni si ndio?
Yeah, moja bio.
Walifunga 1-0.
Yeah. Lakini nafikiri wao Ruvu au technical bench wenyewe wakikaa hawatarajii sana kupata 3 points kutoka kwa hizi big teams.
Yeah.
Umeona, lakini wana maswali ya kujiuliza kutokana na kupoteza dhidi ya Polisi na Namungo. Umeona, wanayo maswali ya kujiuliza kwa sababu walianza vizuri.
Hata ya Simba kutoka kushinda 1-0 mpaka 3, angalau mngefungwa 1-0 au sare.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kidogo kuna shida. Nafikiri labda hivi Mkwasa akirudi anaweza wakalitatua kama kuna tatizo lolote, hopefully wataweza kulitatua. Lakini napenda niongelee kuhusu kauli ya mwenyekiti wa Namungo kuwapa mechi moja CEO na nani.
Mara nyingi hata mimi nasikiaga 3, 4.
Yeah, mimi sioni kwamba
Ile moja ilinitisha.
huu ni mpango mzuri sababu umempa moja ameshinda, then what? Kwa hiyo amemaliza.
Okay, kufungwa mbili.
Si sawa, yani kuwe na mpango mzuri ambao endelevu wa timu kupata matokeo, lakini unampa mtu mchezo mmoja ameshinda, then akadraw, then akafungwa, alafu unafanyaje?
Wamewini.
Unarudi tena unampa mchezo mmoja. Kwa hiyo nafikiri sio sawa, twende kiweledi zaidi, kuwe na mpango mkakati ambao utakuwa ni endelevu kwa timu kupata matokeo, lakini sio kwa kusema kwa kwenda kwa hii mikwala ya sio sawa.
Selection.
Mikwara ya mwenyekiti na kuporomoka kwa Ruvu taratibu taratibu.
Kwanza wakati mwingine unajua mtu mnakuwa mmevurugwa kwa matokeo yake silaha yote iliyopoona.
Unaitumia ilo karibu yako.
Sababu kama ametoka kusema.
Reasonable source.
Yes. Unasema hii mechi haya wameshinda. Alafu inakuja wanapigwa. Utawaambia tena moja wanashinda. Alafu lakini wana haki ya kuvurugwa kiukweli ukivaa viatu vyao. Hivi katika timu ambazo zimebarikiwa kuwa na kikosi ambacho wachezaji ambao ni proven kwenye ligi yetu, nadhani ni Namungo.
Namungo.
Namba hii pia haina nani? Haina mchezaji wa kiwango cha juu. Golikipa Jonathan. Unazungumzia kina Shamte, unazungumzia kina Mayombya, unazungumzia kina Abdulrazak, Abdul Malik Zakaria, unazungumzia Baraka Mtua, unazungumzia Hamisi Nyenye, unazungumzia Banka, unazungumzia Kitanta, nani Makame, unazungumzia Reliant Lusajo, tunamtegemea mpaka kwenye national team.
Zakaria. Makame. Chirwa.
Unazungumzia Obrey Chirwa kwa soka lote, unazungumzia Kichuya, unazungumzia nani Masawe, mchezaji mwenye nidhamu na muda mrefu na ana uwezo kweli kweli.
Kichuya.
Unazungumzia kina Tangalu. Unataka nini sasa benchi la ufundi?
Yeah, hii ni top 4 team.
Yes. Umeshaona?
Ni top 4 team.
Na kwa Afrika kwa kafu ndo timu namba 2 Tanzania baada ya Simba. Kwa sababu tu zile sababu nilizitoa awali.
Naam, zinaeleweka.
Hata mazoezi yao, kuna kipindi walikuwa camp kule Rhino kule. Ile international camp kabisa ile, wamekaa kule wanapasha.
Karatu, yes.
Umeshaona? Usafiri mzuri. Sijui labda kuna mengine ya ndani wanayajua wao, lakini uongozi wana haki ya kuvurugwa mwisho wake kutoa kitu kama hicho. Mimi najua ile kauli ya kuvurugwa tu. Lakini wana haki kuamsha.
Yeah, ni kweli unaweza ukasema hivyo.
Wafanye nini sasa timu ifanye vizuri? Hawana shida usafiri, wameenda kucheza Rukwa, wamepita hapa mpanda na ndege. Timu ngapi zinaweza kupandisha wachezaji wake ndege? Inshallah. Kwa hiyo hilo Ruvu ni lazima niseme ukweli. Tatizo litakuwa approach za matches kwenye benchi la ufundi. Brother Mkwasa aangalie vizuri kuangalia strategy tofauti za kuziendea mechi. Namba moja iwe ushindi, vingine vifate, ndio mimi nasema. Kwa sababu uje ndo timu pekee haijaonja sare. Yaani wakienda kwenye mechi ni kushinda au kufungwa. Sasa sio utaratibu.
Mpira, matokeo matatu kwao hamna.
Matokeo yao yote yote tangu ligi ianze ni kufungwa au kushinda.
Wao ni mawili.
Sasa haitakiwi uende hivyo, uende kulingana na mechi, na wanaathiriwa zaidi na kauli yao kwamba Barcelona ya Bongo.
Kupapasa.
Hapana, katika soka la kisasa hata Barcelona yenyewe kidogo anaweza Guardiola mwenyewe mechi nyingine anakususia possession.
Na kuna mechi nyingine wanatuliza bwana.
Umeona? Sasa unataka kwanza ushindi unapatikanaje? Sasa tafuta, kuna mifumo mingi ya kupata ushindi hata ni date way. Alimradi ya uvunji sheria 17 za soka na kanuni za ligi kuu. Umeshaona? Kwa hiyo lazima uwe Kama unaenda vitani una silaha nyingi, bomu la mkono, maguruneti ya mbali, nini. Uangalie aina ya mechi, usikariri aina moja tu ya mechi. Kuna mechi ulivyocheza na Simba pengine itakusaidia kucheza na Biashara, japo kwenye msimamo Simba ni inaonekana ni top team.
Kweli.
Unavyocheza na Yanga huwezi kucheza, kwa sababu unacheza na Yanga wewe kwanza ni underdog, kwa approach ziko tofauti kidogo. Sasa unacheza na underdog mwenzio au wewe zaidi ya huyo, alafu unacheza vile vile unavyotaka kucheza na Yanga. Waangalie hilo tu. Mkwasa hivi karibuni katika taarifa ya TFF si amepigwa mkwala, aliingia kwenye nani
Kuchumbani.
Ndio.
kwa hiyo kumbe message zinafika fika kule.
Anaingia chumbani.
Kwa hiyo tuseme kwamba hayupo, labda hayupo baada ya mechi, baada ule mkwala sasa ndo atakuwa hayupo, lakini mawazo yake alikuwa yana instill.
Yanaingia.
Na Mkwasa ni among the best coach tulio nao nchini kabisa.
Of course.
Hakuna shaka katika hilo.
Hakuna shaka.
Hilo halina doubt.
Na wachezaji walio nao ukiwaangalia namba 1 mpaka kwa Rashidi Juma wana ubora mzuri tu, lakini sasa kibao kama anaongoza kwa save. Kwa hiyo angalie hilo tu.
Sawa sawa. Na kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba wenzetu wako kule jijini Arusha kwa ajili ya michuano ile ya Bunge wa Afrika Mashariki, na moja kati ya watu ambao wako kule ni mwenzetu Michael Malue, Captain. Captain, habari za jiji la Arusha huko?
Salama kabisa, Pascal Kabombe, habari ya Dar es Salaam?
Huku bana, hata mvua inyeshe joto liko pale pale. Sijui huko Geneva Africa hali ya hewa ikoje?
Huku tuko vizuri, hali ya hewa ni nzuri. Kuna mvua kidogo, kuna jua kidogo, kuna baridi kidogo. Basi kama unavyoweza kuona tu hali ya hewa jinsi ilivyo, udongo umeloa kidogo, kwa maana ya kwamba unahamasisha kwamba hali ya hewa hapa katika jiji la Arusha ni vizuri, na kama unavyoona tupo katika makao makuu ya ofisi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo ndipo utaratibu wote utakuwa ukiendelea kutokea hapa, kwa maana ya registration kwa timu zote kupata zile vitambulisho ambavyo vitawatambulisha, kwa sababu kumbuka kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi sita pamoja na Zanzibar ambaye ni mwalikwa. Kwa hiyo kutakuwa na nchi saba hapa. Kutakuwa na michezo mingi ambayo itakuwa ikichezwa. Kutakuwa na volleyball, kutakuwa na basket, kutakuwa na football, kutakuwa na netball, kutakuwa na darts, kutakuwa na tug of war na ile michezo ya viwanjani kwa maana athletes, kwa maana riadha, kuvuta kamba na michezo mingi tu. Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya wanamichezo kutoka katika jumuiya hii za Afrika Mashariki ambao wanatokana na mabunge ya Afrika Mashariki, na mwenyeji wao hapa ni EALA. EALA ndio mwenyeji wao, lakini pamoja na yote bunge la Tanzania nalo pia ni sehemu ya uwakilishi katika mashindano hayo. Kwa hiyo unaweza kujua haya ni mashindano ya 11. Kwa mashindano ya 10 au ule mfululizo wa mashindano haya mara mwisho yalifanyika pale Uganda. Sasa mimi niko na Baruhan Muhuza hapa, mbobezi wa michezo lakini pia mbobezi wa masuala pia ya kidiplomasia hasa kwa Afrika. Anaijua vizuri na anaweza kueleza vizuri zaidi. Na Baruhan, habari ya asubuhi.
Njema Michael. Tumeamkia hapa East Africa,
Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ratiba kuelekea kwenye ufunguzi rasmi ambao utafanyika hapo kesho. Lakini nataka tu nikujuze kidogo mtazamaji kwamba pamoja na mashindano haya kufika katika msimu wa 10 na huu ni wa 11, lakini hayajawahi kufanyika kwenye makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa Arusha. Hii ni mara ya kwanza.
na ina maana kubwa Michael, kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza anafanyika kwenye makao makuu ya EALA yenyewe, kwa maana ya bunge lilipo bunge la Afrika Mashariki lenye, kwa maana nyingine mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki yamerudi nyumbani ama yamekuja nyumbani. Ni mashindano ya 11 kama ulivyoeleza awali, na mwaka huu kwa mara ya kwanza anaingia mwanachama mwalikwa, si mwanachama hasa, lakini anakuja kwenye michezo sasa, anakuwa ni mwalikwa, nayo ni bunge ama tuseme ni baraza la wawakilishi la Zanzibar, ambao kwa mara ya kwanza kabisa wanapata fursa ya kushiriki katika mashindano haya. Na sababu kubwa ni kwamba ni kama kwa sababu Zanzibar Ni mwanachama kupitia mgongo wa Tanzania nzima, kwa maana ya wao wanaunda Tanzania. Sasa kwa kuwa tu wana bunge lao ambalo linaitwa Baraza la Wawakilishi, ikaonekana kama hawajatengwa, lakini kama wamekaa tu pembeni, imeonekana basi angalau tuwe na mjumbe mwingine mwalikwa. Kwa hiyo wao ni wawakilishi, wanakuja kama waalikwa na wana hadhi zote kama watakaokaa nazo wengine alionayo Tanzania, alionayo Uganda, Burundi, Rwanda ama Sudan Kusini ama Kenya. Kwa maana hiyo akitokea wakachukua ubingwa ni wa kwao, wameshinda, lakini wao ni waalikwa tu, si hadhi yao si sawa na wale ambao ndio wenye mashindano yao ambao siku zote wamekuwa wakishiriki. Lakini kwa vyovyote vile wamepewa hadhi ya heshima kubwa Zanzibar kushiriki katika mashindano haya kwa mara ya kwanza, na bila shaka itakuwa ni mwendelezo huko mbele ya safari.
Kivutio kikubwa kinaonekana zaidi kwenye timu ya Uganda, kwa maana ya kwamba ndio bunge linaonekana kuwa na vijana wengi tofauti na mabunge mengine yote. Hii inatupeleka kuangalia ushindani wa aina gani, na hasa ukiangalia tukichukulia tu bunge letu jinsi lilivyo, wapo vijana, lakini Uganda ndio inasemekana ndio bunge lenye vijana wengi, na hasa wanatokana na wale wafuasi wa Bobi Wine.
Kabisa kama ulivyosema, katika mabunge yote saba, namaanisha pamoja na mwaliko wa Zanzibar. Tena Zanzibar watu wazima wengi nimewaona jana. Bunge la Tanzania pia watu wazima lenyewe liko kati kwa kati hivi. Kuna vijana nimewaona kina wabunge vijana kina Sylvia yule ambaye ni mshambuliaji wa timu ya netball. Halafu kwa upande wa netball hiyo hiyo kuna Mama Salma Kikwete, ni mtu mzima sana. Lakini timu ya Uganda kama walivyodokeza, vijana ni wengi, na sababu kubwa ni wabunge wa kutoka chama cha Robert Kyagulanyi, huyu Bobi Wine ambaye alipata wabunge wengi na wengi walikuwa ni vijana. Na huku ndio kwenye changamoto kubwa, na hata nilikuwa nikijaribu kusoma sura za wabunge ama timu ya Tanzania, unaona wao kama wanazungumza mpinzani wao ni Uganda, ni kwa sababu tu wamekuwa wakitoshana jasho kweli kweli kwa mara zote, na hata Uganda amekuwa ndio mtawala hivi, yani ni wababe haya mashindano kwa kiasi kikubwa, na hasa kwenye football. Na Tanzania ukienda kwenye riadha huko nao wanakuwa ni wanafanya vizuri, na hasa nakumbuka kina Esther Matiko, hata naibu spika Tulia Ackson, wote hao wamekuwa ni watu ambao wanatia chachu kwa kiasi fulani. Mwaka huu wameongeza wachezaji, wameongeza michezo actually, kuna mpaka watu wa kucheza golf, kucheza darts, table tennis, hizo mbio za kukimbia, kupima gunia, sijui kupimana uzito na vitu kama hivi. Kwa hiyo vijana mara zote kwenye michezo wanakuwa na energy ya kutosha sana, lakini tunaamini kabisa kwamba ujana wa wachezaji wa Uganda, iwe ni wa Burundi, ni wa Kenya, mwisho wa yote wachezaji lengo kuu la mashindano haya ni kujenga ule umoja, mshikamano wa wana Afrika Mashariki, na ndio maana hata unaona Zanzibar nayo imeingia safari hii kwa bendera yake yenyewe.
Ukijaribu jana tulikuwa tukimsikia na nafikiri wanaweza wakaicheza hapo baadaye. Naibu spika alipokuwa akikabidhi bendera kwa bunge la Tanzania, alichimba biti kidogo kuhakikisha kwamba mashindano yako nyumbani hapa, kwa hiyo lazima tuondoke kama overall, kuwa kama washindi, na ameweka msisitizo kuonyesha kwamba tuko serious kwenye mashindano, na ukiangalia wingi wa wanamichezo wanaokuja Tanzania, lakini pia tumekuwa ni sehemu ya sisi kutoa michezo mingi zaidi, kwa maana namba ya waheshimiwa imekuwa kubwa katika kushiriki kwenye mashindano haya.
Kwanza, wingi wa wachezaji ni kwa sababu mara nyingine ni kwa sababu tu nguvu ya uchumi ya taifa lenyewe ambalo linaleta wachezaji wake. Tanzania kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu imeleta timu kubwa. Kuna wanamichezo karibu 200, wanakaribia 200, michezo mbalimbali. Lakini Uganda mara zote wamekuwa wakileta wachezaji wengi. Mwaka 2018 walikuwa na wachezaji 300, 2019 ambayo ilifanyika mara ya mwisho ilifanyikia nyumbani kwao, kwa walikuwa zaidi ya hapo bila shaka yoyote.
Na Kenya nao wamekuwa wanaleta wachezaji wengi, sababu Kenya wanavuka mpaka tu hapa pa Arusha na Nairobi hapa ni karibu sana. Uganda pia si mbali hivyo. Nchi kama Rwanda na Burundi wote, kwa sababu tuko kwenye zone moja, Sudan Kusini, wote hapa hakuna ambaye yuko mbali. Lakini timu nyingi kama Burundi wamekuwa mara zote hawaleti timu kubwa hivyo, na kwa sababu pia ya nguvu za kiuchumi. Inategemea na nguvu yako ya uchumi, kwa sababu ni pesa hizi zinatembea kulipa posho na vitu kama hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unaona hata tuna taarifa kwamba pengine Sudan Kusini, timu ambayo ndio mgeni zaidi kwenye mashindano haya atashiriki, lakini kuna walakini kidogo, Rwanda hivyo hivyo. Kwa wakati mwingine ni mambo ya pesa haya yanayozungumzwa hapa, lakini mwisho wa yote Michael, ushindani kwenye mashindano haya huwa unakuwa mkubwa kweli. Mimi nimeshashuhudia mashindano haya mara tatu mbali na haya, kwa hiyo ushindani wake unakuwa ni mkali na kila watu wanajitoa sana. Jana kiongozi wa bunge la Tanzania, naibu spika, wakati anakabidhi bendera kwa manahodha wa timu za bunge la Tanzania, alikuwa anatia mkazo kwenye hilo kwamba kuhakikisha wanajitoa kwa nguvu zao zote. Ni fedheha kubwa wakati huu spika kwa mfano hayupo, yuko kwenye shughuli nyingine nje ya nchi, lakini anasema nikirudi nitawahi kabla mashindano hayajamalizika. Lakini atawatazama vipi wa maspika wenzie wakati timu inafanya vibaya alafu yuko nyumbani? Kwa hiyo anatamani akija akute timu inafanya vizuri ili aweze kutia kifua mbele pale Bwana Job Justino Ndugai kwamba tuko hapa, tuko nyumbani, lakini pia tunawakilisha nchi sasa. Na hata kwenye uwakilishi bendera walikabidhiwa bendera ya bunge kuonyesha kwamba timu yetu si ni bunge, lakini wakakabidhiwa pia bendera ya taifa ya Tanzania kwamba tunawakilisha nchi. Kwa hiyo mambo yote Watanzania wanapaswa kuwa nyuma ya timu yao.
Naam, huyu ni Baruan Muhuza tukijaribu kuzungumza tu na kupeana yale machache ambayo tunategemea kuyaona kuanzia hapo kesho, na kama nilivyokujuza hapo awali, leo ni siku tu ya kujiandikisha kwa maana ile registration na kupata accreditation kwa kila mshiriki atakayekuwa anashiriki. Viwanja vitakuwepo vingi tu ambavyo vitatumika, Sheikh Amri Abeid, Ngarenaro kule, Aga Khan na viwanja vingine, kwa sababu michezo itakuwa mingi. Tutakuja kukujuza zaidi hapo baadaye katika vipindi vyetu vingine, lakini kumbuka kwamba siku ya kesho ndio siku itakuwa rasmi ya ufunguzi, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio atakayekuwa mgeni rasmi, atafungua mashindano haya, lakini pia kutakuwa na semina elekezi, na hasa kumbuka kwamba bado tupo katika kipindi cha COVID-19. Kwa hii pia nayo ndio itakuwa ni sehemu ya wanamichezo kupata elimu ili kuweza, kwa sababu jumuiya hapa ni kubwa. Kwa hiyo kila mmoja awe makini, kila mmoja aweze kujikinga, kila mmoja aweze kuchukua tahadhari yake, lakini tahadhari pia ya mwanamichezo mwenzake. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote vitafanyika kwa siku ya kesho, na baadaye kutakuwa na maandamano kuelekea katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid pale ambapo kutakuwa na michezo tu ya ufunguzi kwa maana ya wabunge ambao wamechaguliwa, yani ile selected member of parliament pamoja na staff wabunge watacheza michezo ya football pamoja na netball. Mimi naitwa Michael Malue kutoka hapa makao makuu ya East Africa Community katika jiji la Arusha. Tukutane tena wakati mwingine.
Shukrani sana Michael Malue, nimekupata vizuri kutoka hapo Arusha, na nikwambie tu wakati wanazindua hilo bunge, jengo liko kushoto kwako hapo, mimi ndo nilifunga mziki. Yani wakati wale marais wamekuja pale na nini na waheshimiwa mbalimbali, mimi ndo nilifunga funga vitu pale, tukazindua ile EALA pale, nilikuwepo. Na moja kati ya wakati mgumu niliokutana nao ni kwamba ile mic ya MC nilitakuwa mimi, ile ya wanaoongelewa waheshimiwa ni ya kuzima na kuwasha pale pale, tulinunua ya kisasa kidogo. Sasa ikawa inasumbua sumbua namna ya kuwasha na kuzima kwa wale waheshimiwa, wakati mwingine wanaiacha on alafu wanazungumza maongezi tofauti. Kwa wale ndugu zetu kidogo wa shughuli, wazee wa kazi wale, wakaniambia nikae pale, nikapewa masharti ya namna ya kusimama na namna ya kuangalia, namna ya kugeuka, hakuna kuingiza mkono mfukoni, basi masharti kibao. Niliona kazi ngumu, lakini nilivyotoka pale nilipata ujiko, wengi wakajua na mimi niko nao. Sasa mwenzetu nakuona kuona bwana, kumbe na yeye kitengo. Kumbe ni bwana, muda umekimbia kweli kweli, tuna kama dakika 4 tu hivi, sijui producer wangu na director wetu watatuongezea hata dakika 2-3 tumalizie kwa haraka haraka. Okay. Kuna mechi ilichezwa jana, mara baada ya kufanya vizuri Piga Namungo za kutosha. Matokeo ya jana ina reflect kama vile walimuonea kwa sababu wamekutana na Polisi na wenyewe wamepoteza timu ya Tanzania Prisons. Wamepoteza mbele ya Polisi Tanzania kwa goli 1-0. Mgaya, kwa haraka haraka wewe umeona Polisi wamekuwa bora sana au walibweteka Tanzania Prisons baada ya kushinda michezo miwili mfululizo?
Polisi wameanza vizuri msimu huu kwa kweli, tuseme hivyo, wala sio siri. Wamecheza na Simba, cheza na Azam, miongoni mwa timu kubwa hapa nchini. Kwa hiyo ukiwaangalia mwenendo wao wako vizuri kwa kweli. Na Prison ni moja ya timu kubwa wewe umeizungumzia hapo, nayo ilipata matokeo mazuri kwa maana ya ushindi, lakini jana wamekwama. Kwa hiyo moja, tuisifu Polisi, tusidharau, tuisifu, ina wachezaji wazoefu, inajua inachokitaka. Kwa hiyo ushindi waliopata jana ulistahili kwa sababu ya aina mchezo, ya aina ya mechi ambazo wamecheza mpaka kufika kucheza na Prison. Kiwango chake ni cha juu na ndio maana imewapeleka mpaka nafasi ya tatu sasa kwenye msimamo. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani hii ni moja ya timu ambazo msimu huu kama mambo yao yataenda vizuri watakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri kama mwenendo huu utakuwa mzuri. Kwa Prison ni bahati mbaya wamekubali goli la dakika za mwisho lile. Baada ya mechi zote hizi pengine wangepata sare ingekuwa nafuu kwao, lakini wameconcede goli dakika za mwisho na ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo kwa Polisi mimi naona uongo, si haba walivyoanza kwa kweli kwa msimu huu.
Fundikira, kuna mchezo pale Tanga, unachezwa Coastal Union na Mbeya Kwanza. Coastal wametoka kupata alama moja Dodoma, lakini Mbeya Kwanza wamekutana na Mwananchi, hali haikuwa nzuri sana pamoja na ubora wao, lakini wanakutana watu ambao kama ubora unafanana pamoja na ugeni wao, lakini Mbeya Kwanza huwezi kumweka mbali sana na Coastal Union kwenye uchezaji wa mpira.
Ndio.
Tunakwenda kushuhudia mchezo gani leo?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu hizi timu mbili zina wachezaji vijana, kwa hiyo utakuwa na energy sana. Of course itakuwa mchezo mgumu, lakini kutokana na jinsi Mbeya Kwanza wanavyocheza, wanacheza kwa kasi sana, wanatumia energy sana, yani ni wepesi sana. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, lakini naiona kama Coast itapata ushindi kwenye huu mchezo.
Okay.
Naam.
Haya, kwako uko na la kuongezea kwenye michezo hiyo miwili uliochezwa jana wa Polisi na mchezo wa leo wa Tanga?
Mchezo wa jana pia pamoja na kufungwa na wasifu Tanzania Prisons walipambana, japokuwa bahati mbaya tu wanarudi kule kule walikoanza nako. Maana wametoka wamempiga Mbeya Kwanza, wakampiga Namungo, matokeo yake mpaka wakawatikisa uongozi wa Namungo kwa CEO na kocha.
Mungo. Kocha.
Jana
Wakatuzalishia trick ya kwanza.
jana wanarudi kule kule, lakini bahati ukiona goli lenyewe imefungwa dakika 90 plus, dakika za nyongeza, maana yake kwamba beto ilikuwaje. Mechi ya leo Coast Mbeya Kwanza ni mechi ya ajabu. Ujue Coast katika timu zenye ukuta bora kabisa ni Yanga, Simba, Coast. Wameruhusu goli 2 tu. Katika timu zenye forward mbovu kabisa kwa tarakimu ni Coast na Mtibwa, wana goli 2 tu tangu ligi ianze. Sasa ni timu ambayo ina sifa ya kuwa na striker wasiofunga kama timu, lakini na timu inayozuia sana. Sasa ndio inakutana na timu ambayo ni miongoni mwa zinazoongozwa kwa kuruhusu magoli mengi. Mbeya Kwanza ni miongoni mwa timu 4 zilizopigwa goli 9 mpaka dakika hii. Inayoongoza ni Ruvu. Wanajiita Barcelona Bongo, akishapigwa goli 11 ndio wanaongoza kwa concede magoli. Sasa wao wameconcede goli 9. Kwa hiyo
Jazia hapo na mechi ya KMC kwa sababu tuna dakika moja. KMC na Geita Gold wanacheza leo.
hao wanafanana sana. Kwa hiyo mechi leo itakuwa nusu kwa nusu kwa sababu kila mmoja kakubali migoli 9, yeye kafunga goli 5. Point wanatofautiana, mmoja na pointi 5, mmoja pointi 6. Wote wako katika, mmoja yuko kwenye relegation kabisa, lakini wote wako kwenye relegation zone. Yaani mmoja yupo, wakisema leo ligi isimame, mmoja anashuka.
Anashuka.
Kuna mmoja anacheza playoff. Sasa wanakutana, hali zao sio nzuri pamoja na mapambo na walivyoanza na nini, lakini kwenye uwanjani matokeo sio mazuri, ndio maana wako chini.
Kitendo cha Geita kukutana na Simba, Yanga na Azam katika raundi za mwanzo mwanzo pengine ndio kimepelekea kuwa kule walipo.
Ndio. Sidhani sana kwa sababu kwa ligi yetu ilivyo, walau wangeshinda pointi mechi mbili wasingekuwa walipo. Kwa sababu mpaka dakika hizo timu kama nani wameshinda mechi moja tu. Sasa tufanye basi, maana mechi washacheza 7, leo ya 8. Ondoa Simba, sijui Yanga, Azam mechi ngapi? 3.
Tatu.
Zilizobaki si ungeshinda 2 basi. Kwa sababu ukishinda 2, ligi yetu hapa kuna pointi 19 mpaka wa pointi 2. Kutoka pointi 2 kuna pointi 5. Hapa katikati kuna 17, 14, 12, 11, 10, 9, 9, 8, 8, 8, 8, 7, 6, 5, 2.
Sawa.
Kwa nini wao wasiwepo kwenye 9 kule? Kwa hiyo hatuwezi kuwa nani sana, lakini pia kikosi chao ni timu ngeni, lakini na wachezaji sio wageni.
Wengi wao ni wazoefu.
Niliona moja kati ya mechi bora sana ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar na Geita katika msimu mpaka sasa, ilikuwa mechi bora sana, lakini mara baada ya pale hali imekuwa ngumu tena.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Hata hivyo uzuri ni kwamba ligi bado na wenyewe wanajikuta waamke, maana vinginevyo atakuja, maana ndio timu ya kwanza kuondoa kocha.
Yeah.
Kawa haya hata sijui mechi ngapi, sasa ipo Minziro pale inaenda vizuri. Bila shaka kwa sababu watu wote hawa wanapambana haswa kujiondoa kule waliko, ndio utamu wa mechi yenyewe. Na kimsingi wachezaji wao sio wabaya.
Ndio.
KMC ukiangalia squad yao, wow, wazuri.
Wazuri.
Sana.
Ukiangalia Geita unakuta huko kina nani? Kina Lianga
Nga.
Wako kina Mpole.
wazoefu na ligi, kina Maka Edward, kina Mpore, kina Mahadhi, kina mpaka goli.
Kina Mpole, Mahadhi.
Kwa hiyo mechi naamini itakuwa nzuri ya kuvutia, lakini haswa kwa sababu kila mmoja nitakawalau ipate pointi 3 itoke kule, ndio inaongeza uzito.
Sawa. Ni mwenzetu Ramadhani Mbwaduke, lakini pia tulikuwa na Fundikira hapa, lakini vile vile Mgaya Kingoba. Na muda kidogo kama umetuonea wivu hivi, tunatamani tungeendelea endelea kidogo kwa sababu kuna mambo mengine hatujamalizia malizia hapa ya CANAF. Basi kwa ruksa ya director wangu James Ngazi, naomba nitaje kwa haraka haraka kuhusiana na soka la walemavu kwa dakika moja. Michuano imemalizika, lakini michuano hii ni kama ya beach soka. Mnacheza lakini lazima atafutwe wa kwanza mpaka wa mwisho kwa timu zote zilizoshiriki. Kwa hiyo mnacheza hatua ya kawaida ya makundi, mnakwenda robo finali na nusu finali. Baada ya zile timu za nusu finali, nyie mlobaki wote mnacheza mpaka mpatikane ili mpangwe kwa ranking sasa. Sasa baada ya kucheza michezo yote, sintataja matokeo kwa sababu ya muda, ranking iko kama ifuatavyo. Walioshika nafasi ya 12 ni Zanzibar, nafasi ya 11 ni Sierra Leone, nafasi ya 10 ni Nigeria, nafasi ya 9 ni Gambia, nafasi ya 8 ni Cameroon, nafasi ya 7 ni Misri, nafasi ya 6 ni Kenya, nafasi ya 5 ni Morocco, nafasi ya 4 ni Tanzania, kwa sababu sasa kuanzia hapa 4 ni zile zilizoingia semifinals, baadaye wanacheza kutafuta mshindi wa tatu. Tanzania tulifungwa na Angola goli 4. Kumbuka Angola pia ndo bingwa wa dunia, kwa hiyo sio kwamba tumeonewa, ndio uwezo wetu ulikuwa hivyo. Tumefungwa 4-0 na Angola kutafuta mshindi wa tatu, kwa hiyo Angola kawa watatu, Tanzania ya pili. Lakini mechi ya fainali ilikuwa kati ya bingwa mara moja na bingwa mara tatu. Yaani Ghana wameshinda mara moja, Liberia wamechukua mara tatu katika mara tano zilizopita. Wao walikuwa wamezuia title 4. Sasa Liberia pamoja na kuchukua mara tatu, jana akachezea kichapo cha 3-2 dhidi ya Ghana. Kwa hiyo Ghana ndo anaongoza kwa ranking na Liberia anafuatia. Na lengo la kuweka hizi ranking ni kwamba baadaye wanataka michuano hii katika kushiriki kuwe na kufuzu. Kwa sababu kwa sasa timu zilikuwa chache. Ulikuwa ukiunda tu timu ya taifa unakwenda moja kwa moja. Mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya mwenzangu Michael Johnson Nguli, Michael Malue tulikuwa naye kule Arusha, Mohamed Mohamed tulikuwa naye kule Lusaka Zambia, James Ngazi alikuwa director, Mabruk kwenye graphics pale, sound Rastaman pale alikuwa anakisha sauti inaipata vizuri. Mimi ni Pascal Kabombe, kwa heri na usiache kutazama baadaye michezo mitatu. Kuna mechi ya Simba saa 10, kuna mechi ya Coastal Union na Mbeya Kwanza, kuna mechi ya KMC na Geita Gold. Mpaka wakati huo, kwa heri kwa sasa.